Yesu nificha mikononi mwake, unificha mikononi mwake.
Tufani
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu,
mimi huona pa kujificha
huona pa kujificha mikononi mwake. Yesu nificha mikononi mwake, unificha mikononi mwake.
Tufani
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mikononi mwake.
wala sina hofu, mimi huona mahali pa Yesu.
Yesu nificha mikononi mwake, unificha mikononi mwake.
Magonjwa hayawezi Pengine kuna tabu
Kuna tabu yanisogeza kwake,
yanisogeza kwake, mimi naijua
naijua si hasira, ni ya mapenzi yake.
Yesu.
Yesu nificha mikononi mwake, unificha mikononi mwake.
Pengine
Yanisogeza kwake,
naijua si hasira,
naijua si hasira, ni ya mapenzi yake.
Yesu.
Yesu nificha mikononi mwake, unificha mikononi mwake.
Yesu nificha,
Unificha, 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 adui atanipata.
Yesu.
Yesu
Bwana. Yesu hunificha. Baba, tunakuomba Bwana, wewe ni mwema, ni mwingi wa rehema Baba. Tunakusihi asubuhi ya leo Bwana, tufiche katika mikono yako Baba. Tunajua ya kwamba Bwana, tufani zipo nyingi Bwana, tufani zipo nyingi za magonjwa, tufani zipo nyingi za magonjwa, lakini wewe ni mwema Bwana.
Za kwako naijua si hasira, ni ya mapenzi yako.
Asubuhi ya leo Baba, tufiche katika mikono yako. Asubuhi ya leo Bwana, tufiche katika mikono yako. Mpendwa, usichukulie jambo rahisi kuwa katika mahali hapa.
Yesu unificha mikononi,
Pumzi unayovuta asubuhi ya leo si uweza wako, si nguvu zako, imegharimu mkono wa Mungu.
unificha mikononi
Chukua nafasi hii, toa ombi la shukurani kwa Mungu.
duniani kunayo tabu nyingi.
Mungu wa mwanzilishi, zidi kuficha watu wako, tufiche katika mbawa zako.
Yesu si
Shida zipo nyingi, magonjwa yapo mengi, matatizo yapo mengi, lakini Bwana tunaomba Yesu, siku ya leo ficha watu wako kila mahali, ficha watu wako kila mahali, ficha watu wako Yesu, kila mahali Bwana tufiche.
Yesu unificha Baba, unificha Yesu, unificha mikononi. Yesu, Yesu unificha mikononi mwako Bwana Yesu, unificha Yesu mikononi mwako, unificha mikononi.
Shetani hapendezwi. Shetani kila mara yuko macho akihakikisha ya kwamba tumeangamia, lakini Mungu wa rehema, asubuhi ya leo Bwana tufiche. Baba, ficha familia zetu, ficha wazazi wetu, ficha na watoto wetu Bwana Yesu, tusaidie Bwana.
Kunayo tabu yanisogeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake.
Mungu wa mwanzilishi, wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Tunaomba Yesu Baba, utufiche katika mikono yako.
Yesu unificha Bwana mikononi mwako, unificha mikononi.
Uinuliwe Bwana, upewe sifa na utukufu, maana Bwana unastahili. Asante Mungu wa mwanzilishi, kwa sababu wewe ni mwema. Pewa sifa na utukufu Bwana.
Duniani kuna tabu nyingi nyingi sana, lakini yote Bwana anajua si hasira, ni ya mapenzi yako.
Tunakuabudu maana hakuna aliye kama wewe. Tunakuabudu maana hakuna kama wewe Bwana. Asubuhi ya leo Mungu wa mwanzilishi, Baba, tunasema ni asante.
Twende wapi Yesu?
Wewe ni mwaminifu Bwana.
Tunajificha kwako mikononi mwako.
Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Bwana kwa wema wako.
Nificha mikononi.
Pewa sifa na utukufu Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya ukuu wako Bwana.
Nificha.
Prepare.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu, Mungu ametuleta pamoja kwa sababu Mungu amemwandaa mtumishi wake kwa ajili yetu.
Brethren, God has brought us together because God has prepared his servant for our sake.
Kila mmoja ajiweke tayari kwa ajili ya neno la kutufungua ambalo limetayarishwa kwa ajili yetu.
Everybody to be ready for the sake of the word to deliver us that is prepared.
Usiangalie ni kwa muda gani
Don't consider the time.
umeteseka, umesumbuka.
You've suffered and wondered.
Mungu hajabadilika.
God has not changed.
Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
God is the same yesterday and today and forever.
Kusudia mbele za Mungu kila wakati.
Decree before God every time.
Hujachelewa.
You are not yet late.
Na hata kama umechelewa, si kwamba ndivyo hutapata.
And even if you're late, it doesn't mean you'll never receive.
Kitu kinachotakikana maishani mwako, uwe na kumwamini Mungu, uwe na kumtumainia Mungu, na kuwa na bidii ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu.
What is needed in your life, believe in God, hope in God, and be diligent to listen to his servant.
Mwanadamu chini ya jua, ndugu zangu, hateseki bure.
A human being under the sun doesn't suffer in vain.
Hateseki bure.
He doesn't suffer in vain.
Hata kama hujafaulu, wewe uwe na neno, si bure.
Even if you've not succeeded, it's not in vain you suffering.
Nina mahala Mungu atanikumbusha, na siku nikikumbushwa ndipo kufunguliwa kwangu kuko hapo.
There's an area God reminded, and the day I'm reminded, that's when I'll be delivered.
Tuna mtu wa Mungu, ndugu zangu, yeye ananena kila neno, anaingia kila mahala, anatufundisha kila kitu.
We are the man of God, brethren. He speaks every word. He gets to every area and teaches us everything.
Ni wewe uwe na bidii kumsikiliza kwa bidii, kumpokea kabisa na kule kujifunza yote ambayo Mungu amempa kwa ajili yetu.
It's upon you to be diligent, to listen to him diligently, and receive him very well, and learning all that God has given him for our sake.
Kwa hivyo sitachukua muda mrefu tena.
So I won't speak much longer.
Naomba ujiweke tayari kusikiliza kwa bidii na kukusudia mbele za Mungu.
I ask you to be ready to listen diligently and determine before God.
Naomba sote kama kanisa tufunge macho.
All as a church, we bow down our heads.
Asante Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako asubuhi ya leo. Ninakutukuza Mungu wa ajabu kwa sababu Bwana umetuvuta kutoka sehemu mbalimbali Bwana, Ni wiki nzima Mungu umetukinga na mengi zaidi ya Mungu kwa ajili ya maombi ya mtumishi wako. Ninakushukuru Bwana kwa watu wako kuwatoa sehemu mbalimbali. Umewalinda Bwana, umewafikisha pamoja, wako chini ya dari hii Mwokozi. Asante Bwana kwa sababu una neno kuu umelitayarisha ndani ya mtumishi wako. Hivyo Bwana Yesu, tuliza kila mmoja, ukamfungue masikio yake ya rohoni kusikiliza, kupokea, kukuamini wewe ndani ya mtumishi wako, kwa kuwa Bwana umeandaa neno la kutuokoa, neno la kutuponya, neno lililo la pekee. Asante Bwana Yesu, nikifungua ibada hii mikononi mwako, nina hakika Mungu wa missionari uko pamoja nasi ndani ya mtumishi wako. Naomba ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Ndugu yangu, neno linakuja, jiweke tayari.
Brethren, the word is coming. Be ready.
Mtu wa Mungu amewekwa tayari, ana neno la ajabu.
The man of God is prepared. He has a wonderful word.
Kusudia kusikiliza kwa pekee, kusudia kuwa na bidii ya kupata kitu asubuhi ya leo.
Determined to listen in a special way. Be diligent to receive something this morning.
Mtumishi wa Mungu, karibu kwa neno kuu ambalo Mungu amekupa kwa ajili ya maisha yetu.
Welcome, servant of God. In the word God has given you this morning.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Shukrani kubwa kwa Mungu wetu
Great gratitude to our God,
tulinda tangu Jumapili
secured us from last Sunday
mpaka amekuleta amenileta tena pamoja.
till he has brought us all together.
Mungu wetu atupendaye,
Our God, who loves us.
haleluya, ametuokoa na kila silofaa tangu Jumapili katika safari zetu nyingi.
Hallelujah. He has saved us from all noteworthy from last Sunday in our activities around.
Watoto wetu wakipita wamefunga mashule,
Yeah.
haleluya, wamelindwa kutoka mashuleni,
Hallelujah. They've been secured from schools.
walisafiri salama wakafika manyumbani salama.
They traveled safely and came home safely.
Kaamini hata wale ambao wamebaki kwa mitihani,
We believe for those who are still sitting for the exams,
Mungu anawalinda wamalize salama, warudi mijini salama.
God will protect them and bring them back home safely.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nashukuru Mungu wetu sana, huyo wa mwanzilishi.
I really thank our God, the founder here.
Huwa masikio yangu yako wazi.
Normally my ears are open.
Kenya, Uganda, Tanzania nasikiliza.
Kenya, Uganda, Tanzania, I'm listening.
Kiona umepata usingizi mpaka kumekucha asubuhi
When you see you've slept to morning,
huwa anasema asante Mungu wetu kwa usalama na ulinzi.
normally I say, thank you, God, for the security.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulale,
You sleep,
hakuna simu inapigwa
no phone call made to me
ya shida hapa shida pale, mpaka uone kumekuja asubuhi.
because of any problem around. Then it dawns.
Nasema asante Mungu kwa kuwapa watu wako amani.
Normally it's gratitude. God give your people peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hii yote inafanyika kwa kutulia.
And all this is happening because of the tranquility.
Mungu hafanyi kazi na watu walio na michafuko.
God doesn't work with people who are violent.
Fanyi kazi na mtu ambaye amechafuka moyoni mwake.
He doesn't work with one who is violent in his soul.
Nafanya kazi na mtu ambaye ametulia
He works with one who is calm.
moyoni mwake, ametulia.
In his heart is calm.
Hata kama kuna upungufu gani,
Whatever shortage it is,
hakuna amani pale, lakini ametulia akiwa na amani.
no peace around you.
Mungu
But he said to having peace, God shall save me.
taniokoa. Halaumu yule, halaumu yule, ametulia moyoni.
He doesn't blame anybody around him. He settled in his heart.
Mungu anafanya kazi na mtu kama yule.
God will work with such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shida iko na umejaa vita moyoni,
But when you have problems, you're full of fights in your heart.
upungufu huko na umejaa vita moyoni,
Shortages with you, you are full of fights in your heart.
basi
So,
Mungu haji hapo karibu.
God will never come nigh to you.
Lakini amani, amani, amani kwamba Bwana Mungu wa mwanzilishi ambaye ndiye wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, katika Kristo Bwana wangu ataniokoa tu.
But peace, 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 the Lord God of the founder, who is God of Abraham, Isaac, and Jacob, in Christ my Lord, shall save me surely.
Kesho utaona amekutembelea,
Tomorrow you'll see him visiting you.
maana anafanya kazi kwa moyo wa mtu ambao umetulia,
Because he works in somebody's heart that is settled.
umetulia.
Settled.
Hana neno na mtu.
You've nothing against anybody.
Na upungufu hana neno na mtu.
Any shortage with you, don't blame anybody around you.
Na dhiki mahali hana neno na mtu.
You have any problem around you, don't blame anybody.
Na mwingine amani kama hii yeye haitaki.
And one, such a place like this, he doesn't want.
Ana mawazo yake ya vikundi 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 vikundi.
He is thinking of his own stuff in groups and groups.
Haleluya.
Hallelujah.
Na manunguniko pale na malaumu pale.
Murmuring around, blaming this side.
Ubinafsi.
That is being selfish.
Mungu hatafanya kazi kwa mtu kama huyo.
God will never work to such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka pale tumetoka, Shetani alikuwa amelenga tusiwe hapa sote, kila mmoja afunganye aende zake.
Remembering whence we've come from, the devil had planned that we all pack and leave.
Lakini mimi nashukuru Mungu sana wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi
But I really thank God of the founder father and the founder mother
kwa kutujalia kurudia na kurudi na kutulia mioyoni mwetu.
for enabling us returning and settling in our hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mnasikia yule amepata mema pale na yule ameona ishara pale,
That's why you hear one sees a sign, one gets good things one side, because of the tranquility.
kwa sababu ya kutulia tu. Haleluya.
Hallelujah.
Na mkiendelea kutulia hivi na kutulia hivi, kila mmoja ahesabu mwenzake bora, kila mmoja aseme na mwenzake, kila mmoja atafute amani na mwingine, hapo ndio Mungu anafanya kazi.
And should you continue settling that way and settling down that way, everybody to esteem the other better, everybody never to blame anybody around him, everybody to seek peace with other friend, that's where God will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndio Mungu anafanya kazi.
That's where God will work.
Ndio mimi husema asante sana Mungu wetu.
That's why I normally say, thank you so much, our God.
Ni sawa sawa na mtu utingishe vitu.
Like a tree being shaken and shaken,
Zilizoiva zitaanguka, hata mbichi zitaanguka, lakini shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
the ripened fruits will fall down, and even the premature fruits will fall down. But the devil has been defeated in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio naamini ya kwamba Mungu wetu aliyetupa kutulia hivi
That's why I believe that our God, who gave us to settle that way,
atafanya kazi katikati yetu
shall work in our midst
kwa kila mmoja wetu.
to everybody among us.
Yale hujayafikia utayafikia,
What you've not attained, you will attain.
na yale hujapata utapata, sawa sawa na imani yako.
And what you've not received, you will receive according to your faith.
Maana kinachofanya kazi ni imani ya mtu.
Because what works most is somebody's faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hafanyi kazi maana wewe ni wa zamani.
God doesn't work because you are old in church.
Hata umekuja leo, ishara zinafuatana na wale waamini.
Even if you've come today, the signs will follow those who do believe.
Kwa hivyo karibuni sana sana sana,
So, welcome so much
mlio hapa, mlio mbali.
those who are here and outside the world.
Mungu awabariki sana kwa kutega masikio yenu.
May God bless you so much for your attentiveness.
Mkiangalia pale kwa picha,
Looking at the television,
mtaona hapo kando kuna ndugu tena naye
you'll see there's a brother too there.
anafanya hivi mikono hivi mikono.
He's speaking in signs.
Maana tuliangalia tukasema kuna ndugu zetu wengine
Because he thought some of our brethren
ambao shetani amewanyang'anya kusikia masikio yao,
that the devil had blocked their ears,
lakini kuna lugha ambayo walimefundishwa ya kuweza kuelewa.
but there's a language they've been taught that they may understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana tumeokolewa katika kanisa hili viungo mbalimbali,
That's why we've been saved in this church, various type of people, for the work of God never to stop.
ili kazi ya Mungu isilale. Tuna ndugu yetu tunakaa naye hapa, ni kijana wetu,
We have our brother, our boy, we stay him right here.
na hiyo lugha ya ishara anaielewa.
And the sign language he understands very well.
Ndio tukaona naye
That's why we thought,
kwa ajili ya ndugu zetu wale
because of our brothers who don't hear,
wasikose kupokea la Mungu,
lest they fail to receive the word of God.
ndio maana mwamuona hapo. Na
That's why you see him right there.
hivyo tunatoka imani mpaka imani,
That way, we come from faith to another faith.
tunatoka imani mpaka imani, tunatoka imani mpaka imani.
We come from faith to another faith. We come from faith to another faith.
Ukiwa na haraka utasema hazijaiva kama sungura, maana aliruka akasema bado ni mbichi.
If you make haste, you'll say they're not ready. Because he jumped and said it's not yet ripe.
Na ndugu wako wenzake wako angaa akubali unyonge, mimi siwezi kuruka kule, ni mfupi,
And brethren are there. His fellows were there. At least to accept his weak. I can't jump that high, I'm short.
kwa sababu ya kiburi akasema ni mbichi.
Because of pride. He said it's not ready yet.
Na Na wenzake wako pale, angaa aseme mimi hapana, nisaidieni angaa mmoja nami nikule tunda.
And his fellow were there, at least to seek for help, at least to seek for help.
Huyo akaenda zake
He went his way
kwa sababu ya aibu.
because of shame.
Watu watasemaje na mimi naitwa sungura mwerevu.
What will people say? And I'm called to be very brave.
Hata wokovuni namna hiyo nako
In salvation, the same case.
ni ukubali unyonge ndio Mungu atafanya.
You need to concur with the weakness.
Maana Yesu alikuja kuokoa wanyonge, si wenye nguvu.
Because Jesus came to save the weak, not those who are strong.
Bwana Yesu alikuja kuokoa wanyonge, si wenye nguvu.
The Lord Jesus came to save the weak, not the strong.
Haleluya!
Hallelujah.
Alikuja kuokoa wanyonge, si wenye nguvu.
He came to save the weak, not the strong.
Wenye wanyonge ndio alikuja kuokoa.
Those who are weak, that is, he came to save them.
Wasio na haraka, wamngojeao Bwana, waaminio ya kwamba Bwana Mungu ananiwazia mema na atafanya, amani nitapata, uzima nitapata, na amesimama hapo.
Who don't make haste. Who wait for the Lord. Those who believe that the Lord, God is thinking good unto me, and he'll lose something. I'll get peace. I'll get the wellness. And he's standing right there.
Kesho vitakuwa vyako.
Tomorrow they'll be yours.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho vitakuwa vyako.
Tomorrow they'll be yours.
Kesho vitakuwa vyako.
They'll be yours tomorrow.
Usikate tamaa kwa sababu hujafika.
Don't despair because you haven't attained yet.
Wewe amini la Mungu.
You believe in the word of God.
Usikate tamaa kwa sababu wengine wamefanikiwa.
Don't despair because some have prospered.
Hata wewe nawe ni yako.
You too, they belong unto you.
Kitu kikubwa ni kuamini.
The greatest is believing.
Maana ainuaye ni Mungu.
Because one exalting is God himself.
Tena yeye ndiye ashushaye.
Again, he can descend you down.
Kinasema anatajirisha,
The Bible says he makes one rich, again impoverishes.
tena anafukarisha. Anafanya mtu asiwe na kitu.
He makes one to lack everything totally.
Kwa hivyo ukiwa na kitu ujue tena kuna kutokuwa na kitu.
So if you have something with you, you should know there's lacking everything.
Na kama huna kitu tena ujue kuna kutajirishwa pia kuko.
And if you have nothing with you, you should know there's being made rich again.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Mwamini Bwana asiye na upendeleo.
Believe in the Lord, who is no respect of persons.
Yeye hana upendeleo yeye.
He is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Yategemea imani yako
It depends on your faith
na kazi zako, unafanya nini.
and the works you're doing.
Imani yako, unaamini nini
Your own faith, what do you believe in?
na unafanya nini?
And what are you doing ahead?
Maana mtu huhesabiwa kwa matendo yake.
Because one is justified by the works.
Mtu huhesabiwa haki kwa matendo yake.
One is justified by the works.
Imani yako na matendo yako.
Your own faith and your works.
Unaamini nini na unafanya nini?
What do you believe in? And what are you doing?
Haleluya.
Hallelujah.
Unafanya nini na unaamini nini?
What are you doing? And what do you believe in?
Kwanza unaamini nini?
First of all, what do you believe in?
Alafu unaamini kubarikiwa.
Then you believe in blessings.
Kesho kuona kutajirishwa
Tomorrow to be made rich
kwa vya duniani hapa.
in a material stuff.
Basi imani yako hii ifuatane na matendo sasa.
So your faith to it be equal to your works.
Unaamini kutoka katika umasikini, kuona kufanikiwa pale mashambani mwako, kwa mifugo yako, kwa biashara zako, kwa kila utiapo mikono.
You believe in getting out of poverty and prospering around in your farms, in your livestock, in your businesses, in any area you work in.
Una imani ya kuona Mungu afanikishe.
You believe in seeing God to prosper you.
Sasa imani yako hii iambatane na matendo sasa.
So your faith here to be equal with the works.
Unafanya nini sasa
What are you doing then?
kwa kile kidogo chako?
In the little you have.
Watu wakitoa vyao vikubwa kwa sababu ya kazi ya Bwana, wewe nayo 100 yako usizuie, 100 zako tano usizuie, 1000 yako usizuie.
When people give their plenty, because of the work of the Lord, you to your 100 shillings, your 500 shillings, don't stop it. Your 1,000, don't withhold it.
Maana anasema yeye humpa mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula.
Because it says, he gives the seed to the sower and the bread to be food.
Wataka upewe mbegu, kwani wewe unapanda?
You want to be given the seed, are you a sower?
Na kinasema chuo, yeye awapaye mbegu wenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa ninyi mbegu za kupanda na mkate wa chakula, tena atawazidishia ili mzidi kuwa wakarimu kwa Mungu.
And the Bible says, he will give the seed to the sowers and bread to be food. He'll give you the seed to plant and the bread and increase for you, that you may continue being so kind.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona ndugu leo
That's why when you see a brother today,
ati hapo mkono anafanikiwa, njia zake zinang'arishwa.
whenever he's working, he's succeeding. His works are directed.
Si bure. Ukiangalia kule alikotoka, aliamini kufanikiwa na akatia matendo.
It's not in vain. Where he came from, he believed in prosperity and put into action.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatia matendo
He put into works.
ya zaka kamili na sadaka kwa Mungu.
Tithe, full tithe, and alms to God.
Watu wakijenga makanisa na vyao vikubwa, yeye naye hazuii 100 yake moja.
When people construct churches, he doesn't stop his 100 shillings.
Kulingana na uwezo wake na sauti Mungu anayomwagiza.
According to his capacity and the voice God has commanded.
Ndio leo utamuona amefikia kwa imani yake sasa.
That's why today you see him. He has got to his faith, prospering around him.
Kufanikiwa pale na kufanikiwa pale na kufanikiwa pale. Hallelujah.
Hallelujah.
Maana Waswahili walisema mkono mtupu haurambwi.
Because the wise say, an empty hand can't be licked.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Kwa hivyo usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
So, don't despair because you haven't attained good things.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is not respect of persons.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is not respect of persons.
Haijalishi
It doesn't matter
umekuja leo, umekuja jana, umekuja juzi.
whether you came today, yesterday, or the other day.
Kinachofanya kazi ni imani.
What works most is faith.
Ujifunze kuwa na kazi njema kwa Mungu.
Learn to have a good work before God.
Imani na matendo.
Faith and works.
Imani na matendo.
Faith and works.
Mimi nilijifunza tangu mwana shule.
I learned back from school.
Nikifika siku ya Jumamosi
When it comes to Saturday,
huko primary huko, najua Jumapili nitaenda kanisani.
in primary school back in the days, I know Sunday I'll go to church.
Leo ni Jumamosi
This Saturday today.
na wazazi hawajaniambia niende shambani.
And the parents have not told me to go to the farm.
Sasa nakumbuka niende kanisani nipite kikapu bila hata shilingi kuweka ndani.
So I remember I go to church. Just pass by the basket without even some alms to put in.
Jumamosi saa kama hii niko huko mashambani huko.
On Saturday, such hours, I'm working in the farm.
Wakati huo kwetu Chonyi hapa kulikuwa kumejaa machungwa mengi, michungwa na mechenza.
That time in Chonyi area here, we were full of tangerines and oranges.
Wafanyabiashara wanatoka Mombasa wanakuja tafuta machungwa wapeleke, waende kupeleka kwa masoko Mombasa.
The business people are coming from Mombasa. They go and take it to the marketplaces in Mombasa.
Machungwa yamejaa mashambani.
The oranges were full in the farms.
Na machungwa wakati yanavunwa, ukipanda huko juu na mti wake umejaa miba, umejaa miba na kuna wale mavu wale wa kuuma watu wale.
And at the time you harvest the oranges, normally it's very thorny, full of thorns, and you have the wasp to bite you there.
Sasa hayaangushi tu utunde, na ukiangusha chini yanaharibika.
So it's not just drop down, it will be spoiled.
Ni mmoja yuko juu na mmoja yuko chini.
It's one to go up and one down here.
Anatupa unalidaka, unaweza.
When it's casting down, you pick and collect.
Unadaka, unadaka.
You pick and collect.
Likiponyoka linagonga uso.
If you fail to hit the target, it will hit your head.
Alafu yule tajiri anahesabu machungwa 100.
Then the boss is counting 100 oranges.
Haya, kama ni shilingi 10, machungwa 100, shilingi 10, machungwa 100.
Be it 100 oranges, 10 shillings, 100 oranges, 10 shillings.
Jumapili ikifika, nimepata sadaka.
Come Sunday, I've got the alms with me.
Naenda kanisani nikijivunia nimepata sadaka.
I'll go to church very bold that I've got the alms.
Ni mwanashule kweli, lakini nasikia ni mdeni, niende nivuke kikapu bila hata shilingi.
I'm a schoolboy, but I feel indebted passing by the basket without a shilling.
Na nikiomba mama, mwisho nilikuwa nikiomba mamangu, mwisho akachoka.
And I used to ask my mother till she said, I'm tired.
Kila siku nipe shilingi. Hapana.
Every day a shilling from me.
Maana alikuwa hajaokoka.
Because she was not saved.
Basi nikajua basi.
So I knew
Naenda kibaruani.
I go work as a casual.
Maana nimeaminishwa ya kwamba baraka haziji isipo kutumikia Mungu.
Because I've been made to believe that blessings don't come it's until you serve God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi nikaona Mungu akionekana hata huko shuleni.
So I saw God manifesting himself in my life in school.
Huko shule ya upili Mungu akaonekana.
In secondary school, God manifested himself.
Akafanya milango ya hata tukaishi kwa nyumba hatulipi kodi.
He made a way that we live without paying rent.
Usiyatamani hayo tu.
Don't desire that.
Sikiliza hata mwingine afikie hayo alikuwa akifanya nini.
Listen, for one to attain that, what did he do earlier?
Ndio nakushuhudia siku moja mwenye nyumba
That's I testified to you. One day, the landlord,
tumekodisha kule Kilifi vijana watatu na tunasoma shule ya upili.
we had rented in Kilifi 3 boys in secondary school.
Mwenye nyumba siku moja akaniuliza,
The landlord asked me one day,
Rimba, nataka niwapumzishe kulipa kodi
Rimba, I want you to rest from paying rent
kwa njia hii.
in this way, okay?
Alikuwa anafanya kazi hapa Municipal Council Mombasa.
He was working in Mombasa Municipal Council.
Alikuwa mzee wa Kirabai anatoka hapa Mikapuni.
He was a Rabai man from Kapuni here.
Mimi sijui Mikapuni ni wapi, lakini walikuwa wakisema anatoka Mkapuni.
I don't know where Mkapuni is, but they used to say he comes from Kapuni.
Rabai Mikapuni.
Mkapuni and Rabai.
Ninyi mnakujua Mkapuni ni wapi.
You know Mkapuni.
Akanambia, Rimba, anataka niwapumzishe kodi la nyumba.
He told me, I want you to rest from paying rent because you are still young.
Maana ninyi ni vijana mnang'ang'ana, wazazi wanang'ang'ana kulipa kodi.
Yeah. Young boys, your parents are struggling to pay the rent.
Haya, nyumba yangu hii mnaishi.
Now, in my house where you live,
Ameoa tu, ameanza kuzaa mtoto wako nursery.
his children are still in nursery.
Mmoja ndio ameingia standard 1.
One had got to standard 1.
Sasa hii ndio hata wamezeeka nafikiri. Maana kitambo mmoja alikuwa anaitwa Sada Hussein.
Now, I think they are old right now. One was called Hussein, a very young child.
Kamtoto kadogo hako. Na mwingine sijui alikuwa anaitwa nani, kakiume.
And the other one, I don't know the name.
Akaniambia hao wanangu hawa.
He told me, my children here, my children here,
Hao wanangu hawa. Wafundishe mkitoka shuleni.
you teach them once you come from school.
Jioni mkitoka shuleni,
In the evening from school,
huyu kama anapika,
if one is cooking among you,
anapika chakula cha jioni huyu.
one is cooking the evening food.
Na tulikuwa tunapika na mapema.
Now we used to cook earlier.
Saa 12:30 tayari tumewasha jiko.
At 6 already the jiko is ready.
Tuko watatu, mwingine anapika pale.
We were 3, one is cooking.
Akasema mwingine kama anapika, mwingine hao wananga wafundishe tuition, masomo ya ziada hapa nyumbani.
He said when one is cooking, one should be teaching my children here the tuition.
Na mmoja yuko 1, mmoja yuko nursery.
The tuition. One was in nursery, one in standard 1.
Sasa masomo ya ziada yao na sisi tuko sekondari.
Now, extra studies and we're in secondary.
Si ni kama uji tu.
This is like porridge.
Na hakutuwekea masaa kwamba nimi wafanyie tuition mpaka saa tatu za usiku.
And he never set the hours to watch time.
Sasa hata watasinzia walale.
The slumber and sleep off.
Akasema ni sima ikiiva basi hiyo ndio mwisho wa tuition.
He said when the food is ready, so that is the end of the tuition.
Oho.
Okay.
Kwa hivyo bandika sima ndugu.
So prepare food, you brother.
Haya, wewe leo ndio mwalimu.
Now for you, you are teaching today.
A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T T U W X Y Z.
The alphabetical letters.
Nimelenga, si ndio?
Am I okay?
Ni wimbo huo.
That was a chorus.
Basi.
Okay.
Rahisi karibu na bure.
Very free almost.
Hiyo ndio kodi la nyumba hiyo.
That was the rent for the day.
Sima ikiiva endeni kwa mama yenu.
When the food is ready, go to your mother.
Kesho ni mwingine naye A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P, manake L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Tomorrow, someone else.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa baba mwanzilisha na njia nyingi za kuokoa watu
God of the founder father has so many ways to save.
ukimwamini.
When you believe in him,
Hiyo alfabeti, mimi ni mwalimu wa alfabeti, iliingia hapa kichwani tangu huko.
the alphabetical letters, I'm a teacher of the alphabetical letters. I mastered from back in school.
A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Haleluya.
Hallelujah.
Umelipa kodi la nyumba ni 700, umelipa.
You've already paid, you've paid the rent, you're moving on.
Unatamani hivyo?
Do you desire that to happen to you?
Nilikuwa kule Kilifi, kanisa ni Mtondia, nami ni mwanashule, lakini mhubiri akitangaza, na makanisa alikuwa bado hajawekwa mabati, ni makuti haya makuti.
I was in Kilifi. The branch was in Tondia. I was a schoolboy. But when the preacher announces, and the churches were not roofed with iron sheets, it was palm leaves.
Anasema makuti yameoza, manyasi yameoza.
He says the roof is leaking.
Mwenye shilingi 100, mwenye ngapi?
Anyone with 100 shillings?
Nami nachangia 20 yangu humo ndani.
I also give my 20 shillings back in school.
Sipiti.
I could not miss.
Ko tayari niko mafuta ya kusomea, lakini nimeshiriki kazi.
I'm ready to lack the paraffin, but I've partaken the work.
Ndio Mungu akafanya njia hizo hizo hizo.
That's why God made all these ways.
Wale ndugu wawili wale tulikuwa tunasoma nao darasa moja tena,
The two brothers I was schooling with,
waliona maisha ya heri na wao si wa Miracle Revival.
it was so easy in their life, and they were not miracle members.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini katimia Biblia, mmoja akiwa pale mwenye haki, wengine wataokoka.
But the Bible came to pass, when one is righteous, the rest will be saved.
Mimi nilikuwa mwongofu peke yangu katikati yao, lakini wakaona faida ya wokovu.
I was the only saved person in school. But they saw the benefit of salvation.
Nao wakati tunaishi na wao
Them too, at the time we were living together,
walikuwa kama waongofu tu.
they behaved like saved people.
Walikuwa wanajihadhari wasinikosee mimi,
They were cautious never to wrong me.
hati waimbe nyimbo za duniani nini.
So they sing secular songs.
Tunaenda mnarani kuvua samaki, tunaimba nyimbo za kuokoka na wao, na hawajaokoka.
We go to Mnarani fishing. We are singing gospel songs. They were not saved though.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu ana njia nyingi.
So our God has so many ways.
Ana njia nyingi za kuokoa mtu.
He has so many ways to save somebody.
Mkitulia na kupenda Mungu huyu.
If you are settled and love this God,
Haleluya.
hallelujah,
Na kupenda Mungu huyu.
and loving our God here,
Na kuchagua kutoishi maisha ya hila.
and choosing not to live pretendingly.
Mahali umeshindwa na jambo useme nimeshindwa na jambo.
Where you've been overcome, say I'm overcome here.
Mahali hujaokolewa na jambo useme hapa sijaokolewa na jambo.
Where you are not saved, say I'm not saved here.
Maana dunia ya leo ni hila inaishi na
Because the present world is full of pretense.
Haleluya.
Hallelujah.
Dunia ya leo ni tabu, maana watu wanaishi kwa hila.
The present world is full of problems.
Wamenyang'anywa kupenda Mungu.
They've been denied to love God.
Wanataka Biblia iwafuate wao.
They want the Bible to follow them.
Ndio mtaona vijana wetu leo wana maswali mengi, maana wamekataa Mungu.
That's why our young men today are questioning a lot. Because they've rejected God.
Wanataka hilo Biblia liwafuate wao, ligeuke liende vile watakavyo.
They want the Bible to follow them. The Bible to move in their way.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi hatukuaminishwa hivyo.
We are not made to believe that.
Ligeuke hilo Biblia liende vile wanavyotaka.
The Bible to change and move as you wish.
Ndio wana maswali mengi.
That's why if you have your love and she's not saved and you've loved her, can't you marry her?
Je, ukiwa na mpenzi wako na hajaokoka na umempenda, huwezi kumuoa? Oh.
Okay.
Maana wamekataa ile kweli.
Because they've rejected the truth.
Ile kweli ya Mungu wamekataa.
The truth of God they've rejected.
Sasa wanataka Biblia iwafuate wao sasa.
Now they want the Bible to follow their way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtasoma muwe na elimu na degree, lakini kwa sababu hampendi Mungu, mtaona Mungu hafanyi kazi.
That's why you'll go to school, have the degree with you, but because you don't love God, God will never work.
Hafanyi kazi na mtu ambaye hapendi.
He'll never work with one who doesn't love.
Na tunasoma kila siku hapa, Mungu anafanya kazi na wampendao.
And we read every day here. God works with those who love him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtaona mko nyumbani,
That's why at home,
lakini Mungu amefungua njia.
but God,
Wazazi wengi wanapiga simu huko huko na huko na huko.
many parents are calling around.
Sema mtumishi, pastor, mtoto wangu amesoma, wana mashahada, wamekaa hapa nyumbani.
He says, servant of God, my child has gone to school. They have the degrees with them. They are staying at home here. Okay?
Mwingine hata azungumze, amenyamaza, hata anaongea peke yake.
One is not talking, just quiet. He's speaking alone.
Ni stress.
Now, this is because of depression.
Maana una maneno yasiyofaa.
Because you have very ill stuff with you.
Wamenyang'anywa kupenda Mungu.
You've been denied to love God.
Mungu atakosaje, atafanyaje kazi na watu hawapendi Mungu?
How will God fail? How will God work with those who don't love him?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwapa uwanja wa maswali, wana maswali mengi, ni sawa, lakini kote ni kutopenda Mungu.
When you give them questions, they have so many questions. It's okay. But all means you don't love God.
Lakini apendaye Mungu anajua moja, Mungu anakataa dhambi.
But when loving God, you only know one. God rejects sin.
Anasema heshimu baba na mama.
He says, honor your father and your mother.
Maana mnapoenenda mienendo ya kutaka ninyi wenyewe, hivyo unatukana wazazi wako.
Because when you move in your own will, that's why you're insulting your parents.
Na Biblia inasema mtukanaye baba au mama,
And the Bible says, whoso curseth father or mother, okay, let him die to death.
kufa atakufa. Si kwamba utakufa huu mwili tu, kiroho utakufa tena hata kimwili pia, maana uzima utaukosa kesho.
It doesn't mean you'll die physically. Spiritually you'll die. And again, physical too. Because you'll miss the wellness tomorrow.
Unapokuwa na mienendo ya humu gizagiza humu, na wewe mwana,
Whenever you have the dark and your child,
hata baba asipojua, hata mama asipojua, lakini mienendo yako hii ya giza hii
even if your father doesn't know, and your mother doesn't know, but your dark conduct
ya humu vichakani vichakani humu, hivyo unatukana wazazi wako, Mungu atakubariki vipi?
in the bushes around, that's why you're insulting your parents. How will God bless you?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atakubariki vipi?
How will God bless you?
Hawezi.
He can't.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawezi kukubariki.
He can't bless you.
Mungu hawezi.
God can't bless you.
Anafanya kazi na wapendao.
He works with those who love him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawezi.
He can't.
Ndio mkitaka Mungu afanye kazi, tunaugua kuomba yeye Mungu okoa vijana wetu na wasichana wetu, wamesoma, wana mashahada, mbona wasipate kazi?
That's why if you want to go to work, we are suffering to pray, God, save our boys and girls. They've gone to school. They have the medals with them. Why should they get employment?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu ili afanye kazi, maombi haya ya wazazi ifanye kazi,
But for God to work, for the prayers of the parents to work, it's upon you to love God.
ni mpende Mungu. Msitake dunia, msipende dunia wala mambo yaliyo katika duniani.
Don't love the world or the affairs of the world.
Mungu awajalie kupenda Mungu.
God to enable you to love him.
Mimi niliokolewa nikiwa kijana mdogo.
I was saved at the time I was still a teen boy in standard 6.
Kijana mdogo, darasa la 6. Na nikasema kama nikufa, maana nimeacha dunia na niwe wa kwanza.
And I said, if it means dying, because I've forsaken the world, let me the first one here.
Haleluya. Niwe wa kwanza.
Hallelujah. Let me be the first one here.
Niwe wa kwanza.
Let me be the first one here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is a choice.
Na niko mpaka leo.
And I'm living even today.
Sikutaka Biblia linifuate mimi.
I didn't want the Bible to follow me.
Nikageuka kufuata Biblia sasa.
I changed to follow the Bible.
Na nikapata mtu afundishaye, missionary na wahubiri wake.
And I found one teaching, missionary and his preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu akanitia nguvu mpaka kesho.
And God strengthened me to my future.
Ndio msikae humu maisha ya hila, Mungu atafanya kazi.
That's why don't stay here pretendingly. God won't work.
Utaona dunia leo mke anaishi kwa hila na mumewe, mume naye anaishi na hila na mkewe, maana ana mambo fiche ambayo mke hayajui, lakini ana upendo wa hapa mdomoni na upendo wa kumtendea mema, lakini ana njia giza ambazo hazizaki.
You will see the present world. The wife is living pretendingly. The husband too is pretending to, because they have hidden issues that the wife doesn't know. But he loves with the mouth and doing good unto her, but he has dark ways not pleasing the woman.
Hiyo ni hila hiyo.
That is pretense.
Utaona Mungu hafanyi kazi.
You will see God not working.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani ndiye atafanya kazi na wewe tu.
The devil will work with you.
Maana Mungu hafanyi kazi na watu wenye kuchukizwa.
Because God doesn't work with people who are offended.
Hafanyi kazi na watu wenye kuchukizwa.
He doesn't work with the offended people.
Huko kunaitwa kuchukizwa huko.
That we are called to be offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawezi fanya kazi Mungu.
He can't work, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msiishi maisha hayo.
That's why don't live that type of life.
Msiishi maisha hayo.
Don't live that life.
Tusomee Wagalatia 6
Read for us Galatians 6
uanze mstari wa 3.
from 3.
Maana kila mmoja atabeba furushi lake.
Because everybody will carry his own fold.
Usiishi maisha hila wewe na wazazi wako
Don't live pretending with your parents
au na mkeo au katikati ya kanisa.
or your wife or in the midst of the church.
Ujaliwe moyoni kuogopa Mungu.
Be enabled in your heart to fear God.
Ogope Mungu.
Fear God.
Kijana, msichana, mama, mzee, ogopa Mungu.
Boys, girls, men and women, fear God.
Usiishi maisha ya hila.
Don't live pretendingly.
Ujaliwe hofu ya Mungu moyoni mwako.
Be enabled the fear of God in your heart.
Uigeukie kweli, uifuate hiyo.
Turn to the truth and follow it.
Ni ujinga duniani mtu asiyeelewa, asiyeenda kwa magesti, asiyetukana mwenzake, anayejifunza kusamehe, anayejifunza kuachilia.
It's stupidity, one who doesn't take liquor, who doesn't go to the guest house, who doesn't insult, who is learning to forgive, one learning to pardon.
Duniani anaitwa mpumbavu, mjinga, hana maana.
In the world, you are called to be stupid and worthless.
Mtu akufanyie madharau tena wewe unamchekea.
One to despise you and you are laughing at her.
Lakini kwa Mungu umependeza Mungu.
But to God, you've pleased God.
Hata ujapokuwa na fedheha, kesho Mungu ataziondoa.
Don't get weaknesses, God will get to you tomorrow.
Ndio Mungu anasema katika Wagalatia, Paulo anasema mtu ukijiona wewe ni kitu na wewe si kitu,
That's why if you feel you're something yet you're nothing,
basi unajidanganya nafsi yako wewe.
so you're deceiving your own soul.
Lakini kila mmoja aipime kazi yake.
But everybody to weigh his work.
Kila mmoja aipime kazi yake.
Everybody to weigh his work.
Kila mmoja apime kazi yake.
Everybody to weigh his work.
Kazi yako mbele za Mungu.
Your own work before God.
Ujivunie kazi yako,
Be proud of your work,
si kazi ya mwingine.
not other person's work.
Tusomee mstari wa 3 wa Galatia 6:3 mpaka 5.
Galatians 6:3.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone and not in another. For every man shall bear his own burden.
Ndio nikawaambia amani kama hii ambayo Mungu ametupa, alafu uone mwingine anataka kuichafua kwa faida zake.
That's I told you, such a peace God has given us, then you see one defiling for his own benefits.
Haleluya.
Hallelujah.
Msikubali mtu kama huyo achafue amani kama hiyo.
Don't accept such a person to come in.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikubali mtu akutenganishe na Mungu.
Don't allow one to separate you from God.
Mungu uliyemuona akikuokoa, lakini kwa faida zake.
God whom you saw saving you, but for his interest, hallelujah, to separate you from the word of God and get you to hatred and get you to enmity.
Haleluya. Akutoe kwa la Mungu, akutie chuki, akutie uadui, hata kama ni mkeo, hata kama ni babako, hata kama ni mamako, jitenge naye huyu.
Even if it's your wife, your own father, even if it's your own mother, separate yourself.
Si kwamba umchukie, lakini jitenge naye.
Don't hate, but separate yourself.
Maana anasema mtu akijiona ni kitu naye si kitu, anajidanganya mwenyewe.
Because he said, if you feel you're something, yet you are nothing,
Lakini kila mmoja aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu,
but everybody to weigh his own work, that's when he'll have a reason to rejoice in his own soul, not to another person's soul.
wala si kwa mwenzake. Maana yake usiishi maisha ya hila,
The meaning is don't live guilely.
ndio maana yake.
That is the meaning there.
Kila mmoja ajisifie kazi yake katika nafsi yake,
Everybody to be proud of his work in his own soul, not to someone else.
si kwa mwingine. Oh, mkutano umekuwa wa ajabu.
The crusade was wonderful.
Wewe ulitia ajabu gani hapo ndani?
Which wonder do you bring in the crusade?
Jivunie ulioyafanya wewe hapo ndani.
Be proud what you did as a person in the crusade.
Ujivunie umelisha watu 10, angaa na sukari yako, angaa na majani yako.
Be proud you fed 10 people with their sugar. At least your tea leaves.
Angaa na mafuta ya kukaranga.
At least with your cooking oil.
Usijivunie kazi za watu, maana hao ndio watabarikiwa, wewe utabarikiwa kipi?
Don't be proud of other people's works, because they'll be blessed, you won't be blessed.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nilikataa kujivunia kazi za wengine tangu ni mwanashule.
I rejected to be proud of other people's work. From back in school.
Nikifunga shule ya sekondari naja hapa Mombasa Beach.
When I closed secondary school, I come to Mombasa beaches.
Hapo Mtwapa kuna mabichi mengi pale pale pale.
There are so many beaches along Mtwapa.
Tafuta kazi.
I want to work.
Kangaa mkutano ukifika ni Disemba, ni Pasaka, niwe na kitu cha kupeleka Marekani.
At least come Easter or December crusade, I have something to take to Mariakani.
Sisikia amani na radhi ya wengine.
I don't feel peace eating other people's stuff.
Ujivunie kazi yako, si ya mwingine.
Be proud of your own work, not somebody's work.
Basi nikawa najivunia, najua bandari yangu ya unga kwa siku moja watu 100 wanaweza kuimaliza kweli bandari moja?
So I was so proud. I know my bale of flour for one day. Can 100 people eat the whole bale of flour?
Bandari 100, watu 100 hawawezi kushiba.
A bale of flour, 100 people, can't you be filled?
Haitoshi.
Is it not enough?
Inatosha, nafikiri inatosha.
It's enough. I think it's enough.
Watu 100.
100 people, one bale.
Bandari ni mifuko 12.
Those are 12 packets of flour,
Isongwe sima yote
all to be made food.
kwa mlo mmoja. Kula kule kwa kubarikiwa tumbo zilizoponywa,
If you are healed from eating gluttonously,
si zile za zamani kama yangu ile nilikuwa nikapakuliwa na mama.
not eating like I used to eat,
Masahani ya kwetu yale ya zamani ilikuwa ni miti, mti umechongwa saizi hii na ulichongwa shimo inaitwa mivure.
our bowls at home was wooden, a wood carved in this length and carved, called mvure,
Shimo la kama 9 inches deep.
a hole around 9 inches down deeper,
Sima ijaye kutoka huko chini tena hapa iwekwe Kilimanjaro,
food to be filled from the bottom and high again, and all will get to the stomach.
na yote itaingia tumboni. Na hizo mboga nazo si za kununua, maana mvua kama hizi zimejaa mashambani, mchicha, mnavu, nazo zinapakuliwa siku bembeleza,
And the radish too are not bought, because when it's rainy, there's a lot of radish in the... You are served not being pampered.
ni sahani tele nazo sahani ile nazo linajazwa mchunga.
The whole plate. And that plate is full of the vegetables again. All in the stomach.
Tena mama aulize, je, umeshiba?
The mother to ask again, are you filled?
Alafu waenda kulala kidogo, kama chatu amekula mbuzi, angaa ipungue kidogo ndio aanze kutembea sasa.
Then you go and rest a little bit. At least you go and rest.
Na utaona wana afya na wanakula mchunga, yani majani matupu siku zote.
And they are very healthy. And they are eating vegetables all days.
Wakati wewe uko humu wasema mimi siwezi kula kama mtu. Na hizo mboga za majani ndio afya tupu kwa mwanadamu.
At a time you are here, and the vegetables are full of nutrients to a human being.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipokuja hapa hata bila kuombewa, nikajua mimi na pepo ya ulafi.
When I came here, before prayers, I knew I have a demon of that.
Kila mmoja anapima mwenyewe kazi yake, si kwa mwingine.
Everybody to his own works.
Nilipokuja hapa 1976, mkutano wa kwanza
When I came here, 1976, first crusade, that is Easter, I was surprised.
wa Pasaka, nikashangaa tu. Na wokovu ni kushangaa.
Salvation is excitement.
Na mama mwanzishi ameisha akituambia
The founder mother lived telling us,
kuokoka ni ujaliwe kushangaa.
salvation is you need to be able to be excited.
Kushangaa tu.
Be excited.
Uone kweli Mungu yuko hapa.
You see truly God is here.
Hata wandugu wawe na amani hivi kweli kuna Mungu.
Brethren, to have peace this way,
Utaokoka. Mtu wa kushangaa ndiye aokokaye.
you shall be saved. One who is surprised shall be saved.
Basi mimi nilipokuja hapa nikashangaa.
So when I came here, I was surprised.
Ni kijana nikaingia kwa kazi na zamani hizo ilikuwa wanaopeleka chakula kwa wamama, kwa wandugu ni vijana.
I was still a boy. In the past, we had the servers, the boys were serving the food.
Na hata wanaopika jikoni ni wandugu.
And those who were cooking in the kitchen were men.
Na mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu ndiye alikuwa chifu wa upishi huko.
And the late servant of God, Emmanuel K. Mzungu, was the chief chef.
Sasa sima ni vitongolo vitongolo, vidonge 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 vidonge.
Now food was very small amounts, very small amounts, heaps.
Maana missionary ameomba, pepo za ulafi zimepona, mimi yangu bado.
Because missionary prayed, the demons of revelings had gone away. Man was still there. Okay.
Sasa nikamaka, kumbe sikumaka kwa kutishika sitashiba.
Now, I was surprised. Not being scared that I won't be filled.
Nikamaka kumbe mtu aweza kula chakula kama hiki na ushibe.
I was surprised. So you can eat this and be filled, this type of food.
Nikatamani nile kama hao wengine.
I decided to eat like other people around.
Tuko vijana wengi hapa.
We were young men here, so many.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena taona vijana wenzangu hiyo sima ndogo hivyo tena wanaikata tena inabaki.
Again, I heard my fellow young men. The small food again, they are cutting halfway. It remains.
Nikashangaa, nikasema hata mimi natamani kula namna hii.
I was so surprised and say, I have a demon with me.
Nikasema mimi nina pepo.
I said, I have a demon with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kule kukubali hivyo na kushangaa hivyo, hiyo pepo ilitoka.
So accepting that way and being surprised that way, the demon went away.
Na ilitoka kwa kukusudia, haikutoka rahisi rahisi,
And I determined myself. It didn't go away automatically
maana sisi ndio server na jiko lilikuwa pale pale.
because we were servers. And the kitchen was down here.
Basi ni serve wengine.
So I serve other people.
Sasa ikiwa bado nyinyi server mwende kukula sasa, wale wenye kupakua wanasema chukua sima mbili, nawaambia hapana, weka moja.
So servers to go and eat now. Those who are serving in the kitchen, they say, take two pieces. I say only one.
Na hilo tumbo hilo
And my stomach,
kule ndani ya moyo, pepo anaambia hutashiba hii moja, hutashiba.
in my heart, the devil tells me, you won't be filled one lump here.
Nasikia tumbo hiyo ni kama mtu amezaa jana.
I feel my stomach truly, like one who gave birth yesterday.
Haleluya!
Hallelujah.
Pepo anaambia hutashiba, namwambia nitashiba.
The devil tells me, you won't be filled. I say, I'll be filled.
Mbona mimi nimewapa kila moja moja moja, na hata wengine wamebakisha, nitashiba.
Why have I given everybody one piece? And some are remain. I'll be filled.
Haya, nikienda kwa mboga nazo mimi nimewaambia nyama moja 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 moja, lakini yule aliye jikoni pale anasema nini sava, ananiwekea tatu, namwambia weka moja.
When I go for relish again, I tell them only one piece for me. But one who is cooking in the kitchen says, you serve three. I say only one.
Maana yake nataka kumshinda shetani.
The meaning is, I want to overcome the devil here.
Ananiambia hutashiba, nitashiba.
He tells me, you won't be filled. I say, I'll be filled.
Basi nikafanya mazoezi, na wazungu husema practice makes perfect.
So I exercised. And the wife say, mazoezi huboresha.
Nikakula hiyo sima moja, nasikia ni kama sikula kitu.
I'll eat that piece. I feel like I never ate anything.
Na mkutano umeanza, missionary ameanza mkutano, ibada imeanza saa 9:30 wakati huo.
And the crusade started. Missionary started the crusade. The service starts at 3:30 that time. Okay.
Pepo anaambia hujashiba, naambia nimeshiba.
The devil tells me, you're not filled. I say, I'm filled.
Naingia kwa ibada, napiga makofi mongovo.
I get to the service and clapping and clapping.
Mkutano wa Pasaka ulipoisha,
End of Easter that time.
nikaona kabla hujaisha,
Before it ended,
nikila hiyo sima, nasikia tumboni kumejaa kitu.
when I eat the one piece, I feel something is full in my stomach.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaenda nyumbani, mama yeye hajajua hilo.
I went home, my mother never knew that.
Umekuja mwanangu kutoka Marekani?
Have you come, my son, from Marekani? Yes, I've come.
Akapakua ile Kilimanjaro yake ile.
She served her big amount of food.
Nilimegamega tu hapa juu, nikasikia nimeshiba.
I just took some little bit of,
Aliniuliza mara tatu mara nne, je, mgonjwa mwanangu?
she asked me 3, 4 times.
Namwambia hapana.
Are you unwell? I say no.
Je, mwanangu mgonjwa, mbona hukula chakula?
Are you sick? Why didn't you eat the food?
Na kweli nasikia nimeshiba.
Until I feel I'm filled.
Pepo ilitoka bila maombi, maana nilitoa mwenyewe kwa kukubali nilitoa.
The devil went away without the prayers. I accepted myself the devil to go away.
Pepo zingine ni uzitoe mwenyewe, ukubali mimi nina pepo mimi.
Some demons, you cut them yourself. You accept you have a demon with you.
Na Biblia inasema mpingeni shetani atatoroka.
And the Bible says, resist the devil, he'll flee away.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hivyo ikawa ndio kupona hivyo mpaka kesho.
And that was the healing to my future.
Biblia inasema kila mmoja na aipime kazi yake mwenyewe, wala si kwa mwenzake.
The Bible says, everybody to weigh his own work, not to your own fellow.
Msiishi humu watu wa hila.
Don't live here pretendingly.
Ujaliwe hofu ya Mungu.
Be enabled the fear of God.
Mahali umeshindwa jambo, wandugu wako humu nawaambia kweli.
Where you've been overcome, brethren are here, tell them the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio usikubali amani ambayo Mungu amekupa kwa gharama zake Bwana Yesu, mtu aiharibu kwa tamaa zake au kwa faida zake.
That's why don't accept the peace God has given by the cost of the Lord Jesus, one for his interest or his lust.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Wewe furushi lako limejaa nini?
What are you full of?
Maana anasema kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe.
He says everybody will carry his own burden.
Kila mmoja na furushi lake.
Everybody with burden.
Furushi lako walijua mwenyewe.
Your burden, you know yourself.
Limejaa amani walijua wewe.
Whether it's full of peace, you know yourself.
Limejaa upendo walijua wewe.
Whether it's full of love, you know yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Limejaa uchungu ni furushi lako hilo.
Whether it's full of bitterness, you know yourself.
Usiishi maisha ya hila.
Don't live pretendingly.
Yesu alikuja kujitakasia kanisa liwe kanisa takatifu.
Jesus came to cleanse himself a holy church.
Tusomee.
Read for us.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone and not in another. For every man shall bear his own burden.
Ndio nawaomba kwa jina la Yesu.
That's why I ask in the name of Jesus, love God.
Pendeni Mungu. Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
God is not unjust to forget somebody's work.
Kinategemea una kazi gani.
It depends on the work you have.
Vijana pendeni Mungu.
Young men, love God.
Tunakesha kuwaombea Mungu awafanikishe, afanye milango ya kazi.
We stay praying for God to prosper you and make ways for employment.
Kazi ziko nyingi ye.
There are so many employments around.
Hata kama ulisoma ya ofisini, fanya biashara.
Even if you went for the official work, don't wait for the office work.
Usingoje ya ofisini tu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mnaona elimu imegeuzwa.
That's why you see the system being changed.
Watoto wetu tangu huko chekechea wachunguze wana talent gani.
Our children from nursery, they check on the talent they have.
Mtu anakuzwa,
One is mentored.
kuzaliwa kwake interest yake ni nini?
What is your interest?
Je, ni ufundi?
Is it masonry?
Ni kuchonga mbao?
Is it carpentry?
Au ni makanika?
Or mechanics?
Wanasomwa kutoka huko.
They are checked from down in the level.
Na hayo ndio masomo ya kufaa karne ya leo hii.
And that is the studies to benefit and significant to this present generation.
Hata kama ulisomeshwa kazi ya ofisi, usingoje hiyo.
Even if you went for office work, don't wait for that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ta biashara ufanye.
Go to business.
Kama Mungu amepanga ufanye, utaifanya kesho kwa wakati wake.
If God has planned you to work in the office, you'll work in the future.
Usikae tu nyumbani na mawazo mengi na fikira mengi.
Don't just sit at home thinking a lot, deeper in thoughts.
Ndio wazazi mengi wanalia sana.
And so many parents are crying a lot.
Mwanangu yuko hapa, hata amepumbaa,
My child is here. He is confused.
ana nini?
What is it?
Hata hazungumzi na mtu.
He's not talking to anybody.
Ni mawazo mengi.
Thinking a lot.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunakesha kuomba Mungu okoa vijana wetu na wasichana wetu.
We stay overnight. God save young men.
Sasa ili Mungu afanye kazi, pendeni Mungu.
Now for God to work, love God.
Mungu wa mwanzilishi huyu ndiye wa Ibrahim, Isaka na Jacob.
God of the founder here. That is God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ukipenda Mungu, ndio Mungu atafungua maarifa mengi na njia nyingi za kupata riziki.
If you love God, that's when God will give you the knowledge and so many ways to get the subsistence.
Utaanza kitu hata kama ni kidogo, utaona kesho Mungu amefanikisha.
You'll start something very small, and tomorrow God prospering you.
Maana unapokuwa na njia ambazo ni za giza zinahuzunisha wazazi, na baraka ya mwana ni heshima kwa wazazi.
Because whenever you have righteous ways, whenever you have unrighteous ways, you are grieving your parents.
Baba anaposikitika kwa mwenendo wako sio wa haki, kwa tabia zako sio za haki, hivyo unafanya Mungu asifanye kazi na wewe.
Whenever your father is sad because of your conduct, because of your conduct that's not right, that's why God won't work with you.
Heri ya mwanadamu inaanza heshima kwa wazazi, kama anavyosema katika Waefeso 6:1-3.
Your blessedness, the beginning is the honor of the parents. As it said in Ephesians 6, you children honor your parents, honor your father and your mother, be blessed and live long under the sun.
Enyi watoto tiini wazazi wenu, heshimu baba na mama, pate heri ukae siku nyingi chini ya jua. Heri ya mwanadamu inaanza hapa kwa wazazi, kwa baba na mama hapa.
The blessedness starts from this root, from the father and the mother.
Ukiishi maisha ya uongo mahali hapo, hata huko uendako utaishi maisha ya uongo hivyo.
When you live guidely somewhere, wherever you're going, you live guidely.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri ya mwanadamu inaanza kwa baba na mama.
Your blessedness as a human being start from your father and your mother.
Baba na mama, hawa ndio jirani wa kwanza.
Your father and your mother. These are the first neighbors.
Hawa ndio jirani wa kwanza.
These are the first neighbors.
Je, uliwapenda?
Did you love them?
Je, uliwaheshimu?
Did you honor them?
Je, uliwatambua?
Did you recognize them?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, uliwajenga roho zao?
Did you edify their souls?
Radhi ya mzazi ndio baraka ya mwana.
The contentment of the parent is your blessing.
Radhi ya mzazi.
The contentment of the parent.
Lakini una mwenendo ambao mama hata anasikitika, hata ameachilia.
But you have a conduct your mother is not happy with. She has left you to go.
Maana huyu amekuachia Mungu mwenyewe aone.
This child, she has surrendered you to God.
Basi nawe utakuwa na kazi ngumu.
Now you'll have a lot of work to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ukiishi na mwenendo ambao unahuzunisha mzazi, basi unahuzunisha hata Mungu nao.
Because when you live with a conduct that you're grieving your parent, so you're grieving God too.
Ndio anasema kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe.
That's why he says, everybody will carry his own burden.
Kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakuwa na sababu ya kujisifu katika nafsi yake.
Everybody to wear his own work. Your own work. That's when you'll have a reason to rejoice in your own soul.
Katika nafsi yake utakuwa na sababu ya kujisifu katika nafsi yako, si kwa mwingine.
In your own soul. You'll have a chance to rejoice in your own soul, not to someone else.
Ndio mimi nilikataa wokovu wa hila tangu ujana.
I rejected pretendingly to live in salvation.
Oh, rimba ni mzuri.
Rimba is good.
Uzuri wa wapi?
From where?
Yesu mwenyewe alikataa.
Jesus himself refused.
Siku moja mtu mmoja akamwendea Bwana Yesu, akamwambia, Mwalimu mwema, nifanyeje niurithi ufalme wa mbinguni?
One day he went to the Lord Jesus and told him, Good master, what should I do to inherit the kingdom of heaven?
Yesu akamwambia, hakuna mwema hata mmoja, mwema ni Mungu peke yake.
Jesus said, no good here. Good is only one God.
Waniita mwema mimi?
You call me good?
Mwema ni mmoja, Mungu.
Good is only one but God.
Lakini ukitaka kurithi ufalme, zitii amri.
But if you want to inherit the kingdom,
Usiishi maisha ya hila kanisani.
don't live pretendingly in church.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Kwa sababu hata wanakwaya wameimba, apandacho mtu ndicho atavuna.
Because the choir members have sung here. What one sows is what he'll reap.
Apandacho mtu ndicho atavuna.
What one sows is what he'll reap.
Apandacho moto ndicho atavuna.
What one sows is what he'll reap.
Kesho ili Mungu aonekane katika maisha yako, yategemea leo unapanda nini, leo unaamini nini, ili kesho aonekane.
Tomorrow for God to be seen in your life, it depends on what you sow today. Today, what do you believe in? For him to be manifested tomorrow.
Hata kama leo una dhiki, una maisha yasiyo ya kufanikiwa, lakini leo ili haya maisha haya yakuondokee, yasiyo ya kufanikiwa haya, yategemea leo unaamini nini, unafanya nini.
Even if you have problems today and life is not well today, but for that life to leave you, the failures to leave, it depends on what you believe in today and what you are doing.
Ndio huwa nawaambia kila siku, kesho yako inategemea leo unaamini nini na unafanya nini.
That's why I normally tell you every day, your future depends on what you believe in today and what you are doing today.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Mimi hukataa watu waniite mzuri.
I reject people to call me good.
Tangu ujana wangu nimeokoka.
From back in my youth life,
Najijua nafsi yangu mimi mwenyewe.
I know my own soul.
Kilichoniokoa mimi tangu ujana mpaka leo, nilikataa kuishi wokovuni kwa hila.
What saved me from my childhood, I rejected to live in salvation pretendingly.
Nikapenda kuwa karibu na wahubiri tangu niko shuleni.
I loved to be close to preachers from back in school.
Nashirikisha hata mawazo yangu.
I shared my own thoughts.
Na wazo machafu unaita mhubiri njoo hapa.
Evil thoughts, I call a preacher next to me.
Mimi na mawazo machafu.
I have evil thoughts with me.
Na njia ya kushinda shetani ni usiwe peke yako.
And the way to overcome the devil is don't be alone.
Maana kinasema ni heri wawili.
Because it says better two.
Na Waswahili wanasema
And the wise say,
usipoziba ufa utajenga ukuta.
if you don't feel a crack, you'll build the whole wall.
Mawazo ni ufa huo.
Thoughts are cracks.
Kesho utajenga ukuta maana utaanguka.
Tomorrow, you'll make the whole wall.
Kilichoniokoa mimi mpaka kesho, nilijaliwa kutoishi kwa hila tangu ujana wangu.
What saved me to my future, I was enabled not to live pretending from back in my youth life.
Nashirikisha kila jambo, hata ndoto nashirikisha.
I could share everything. Even a dream I share out.
Nami nilikuwa na ndoto mbovu mbovu.
And I had very horrible dreams.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nikamfuata missionary,
One day I followed missionary.
kamwambia mimi ni mzinifu kabisa namba 1.
I told him I'm so adulterous. He was so sad, young man, what's wrong with you?
Akasikitika, kijana vipi? Na nimemaliza form 4, niko hapa hata nangoja majibu, hata yalikuwa yamekuja, ni vile niko katika njia panda.
I had come from fourth form. I was right here waiting for the results. They already been announced. Now I was in dilemma.
Hapa ndani nasikia kufanya kazi ya Mungu, huku kuna mwingine anasema baba atasemaje?
I feel like serving in here. At a time one is telling me, what will your father say?
Sasa yeye akaanza kunituma tu.
So for him, he started sending me.
Sijajitoa kuhubiri, lakini ananituma enda ukashuhudie huko
I had not decided to preach, but he sent me to testify.
na urudi siku hiyo hiyo.
Then come back the same day.
Nilikuwa natumwa na kurudi siku hiyo.
I used to go and come back the same day.
Kama ni mbali nalala Jumatatu narudi.
If it's far, I sleep and come back.
Anaambia usilale, hubiri alafu urudi.
He says, don't sleep there. Preach, then come back here.
Hubiri alafu urudi.
Preach, then come back here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mara nyingine naota nimeenda beach hotel
So, at times I dream I've gone to the beach hotels
na mzungu.
with a white lady.
Basi nasikitika nimefanya dhambi.
So I'm so sad I've committed sin.
Nikiamka hakuna mzungu.
When I wake up, there's no white lady next to me.
Siku moja nikamuona pale ametoka nyumbani hapo.
One day, I saw him from his home right here.
Nikamwambia mtumishi wa Mungu, mimi ni mzinifu.
I told him I'm so adulterous.
Akasema, haya, ulizini wapi ndugu?
He said, brother, now, where did you commit adultery?
Namwambia usiku usiku.
I tell him at night.
Naota nimeenda bichi na warefu na wafupi.
I dream of going to the beach with a tall and short, okay.
Oh. Maana aliona labda kule ananituma kule, pengine ndio nafanya mabaya huko.
Because it's so wherever he's sending me, maybe I'm committing evil in churches, no.
Ananiambia hata lakini namieleka na shetani mimi.
But I'm wrestling against the devil here.
Oh, huwa unaota ndugu?
Okay.
He.
Normally you dream, brother, yes. Okay.
Basi naye alikuwa na maarifa mengi.
So he had a lot of knowledge with him.
Sitaki kuishi maisha ya hila.
I never wanted to live pretending.
Ndicho kilichoniokoa mimi.
That's what saved me.
Na napima furushi langu limejaa nini.
I was weighing my own burden. What is it full of?
Haleluya.
Hallelujah.
Napima kazi yangu mwenyewe, najivunia kazi yangu mwenyewe.
I'm weighing my own work. I'm proud of my own work.
Na mbona kazi yangu hii ni mbovu?
And why is my work bad here?
Na ninakaa katikati ya wandugu waliookolewa.
And I stay in the midst of brethren who are saved.
Nikakataa kuishi maisha hayo ya hila.
I rejected to live pretending.
Bwana akanijalia hofu ya Mungu.
The Lord enabled me his fear.
Ndio wewe unaishi maisha ya hila.
That's why you are living pretending.
Hata uko kombo, wataka watu wakuone uko sawa.
You are crooked. You want people to see you good.
Hata umekosea kusema wandugu poleni, hapa kweli ni jikwaa, waona utaonekana umkosa.
You are wrong. Saying, brethren, sorry, I've stumbled here. You think you'll be seen to be wrong.
Basi bado umkosa vivyo hivyo.
So you're still a transgressor.
Na Yesu alikuja kwa wakosaji, hakuja kuokoa wenye haki.
And Jesus came for the transgressors. He never came to save the righteous.
Ukajua kwamba Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi,
Should you know Jesus came to save the sinners, you'll never stay with the trespassers.
hukai na makosa yako. Kinasema chuo afichaye dhambi zake Atafanikiwa.
The Bible says, one Covering his sins will never prosper.
Lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
But to so confess it and forsake it, will get the mercy.
Usiishi maisha ya hila na mkeo.
Don't live pretending with your wife.
Kama una nguvu zimekushinda, njoo kwa wahubiri wako hapa.
If forces have burdened you, come to the preachers here.
Ni dhambi kubwa sana.
It's a great sin.
Mke anakuona unampenda, kumbe wewe una maisha ya kando kando huko.
The wife sees you to be loving her, yet you have life out of your marriage.
Hiyo ni maisha ambayo duniani hutapata heri tena.
No, no. That is a life that in the world, you'll never be blessed.
Ufalme wa mbinguni si wako.
And then the kingdom of heaven, you'll never get in.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufalme wa mbinguni si wako.
The heavenly kingdom is not meant for you.
Missionary akaniambia,
Missionary told me.
nakwambia alikuwa na maarifa mengi.
I tell you, he had a lot of knowledge.
Oh, si kwamba kule unafanya, nakwambia hapana.
Okay? So it doesn't mean you commit in churches, but at night.
Ni usiku. Akaniambia ukiamka unamuona kwa rumu yako huyo, awe mweupe awe mweusi awe mrefu
He told me, when you wake up, do you see her? In your room, bit light skin, tall or short, or short.
awe mfupi, umemuona?
Have you seen her?
Namwambia nilipoamka niko peke yangu.
I tell him no. When I woke up, I was just alone.
Anaambia pinga shetani ndugu,
He tells me, resist the devil, brother.
pinga shetani.
Resist the devil.
Ukiota hivyo mwambie pepo muongo kwa jina la Yesu,
When you dream that way, tell the devil you are lying in the name of Jesus.
toka mbele yangu kwa jina la Yesu.
Leave my sight in the name of Jesus.
Oh, nipinge? Akasema yeye pinga.
Okay, I resist, okay.
Na pointi ya pili, chunga mawazo yako hapa, maana ndoto huja kwa maneno mengi ya mtu.
The second point, check on your thoughts. Because dreams come because of your issues in your heart.
Mawazo yako unapotembea mchana, umejaa uchungu na watu, umejaa mizaha na watu.
Your thoughts, whenever you're walking at daytime, you are full of bitterness with people. You are full of scornfulness with people.
Utaona ukiota usiku unacheka, unapigana na watu.
When you dream at night, you are laughing, you are fighting people.
Yote inategemea mawazo ya mtu. Mchana kutwa unawaza nini?
All depends on your thoughts during the day.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, basi nikajikuta ni kweli mawazo yangu ni machafu.
Okay? So, I found myself, truly my thoughts are evil.
Tena akaniambia pepo anakuandama kila siku kuota.
Again, he told me the devil pursues every day to dream.
Maana yaweza kuwa siku ya kwanza alipokuotesha hivi ulisikia fedheha kweli kwamba umefanya dhambi, na ni uongo.
Because maybe first day when you dream that way, you felt sad you've committed sin. And it's a lie.
Hukuwa huko kwa gesti, hukuwa kule bichi, lakini ukaamini kweli umefanya.
You are not in the guest house. You are not at the beach. But you believed you committed.
Ndio amekufanya rafiki na kufuata kila siku, hukumpinga siku hiyo.
That's why you are his friend right now. You never resisted him that day.
Na nikawa kweli sikupinga.
And truly, I never resisted.
Vile nilivyokuwa nakataa dhambi, nilikuwa nasikia kufedheheka kweli.
The way I used to reject sin, I felt so sad.
Yakawa yote mawili yako moyoni mwangu.
All of them were in my heart.
Kweli ni mtu wa mawazo machafu ya laana.
Truly, I'm one of evil thoughts, of a curse.
Maana nilianza mawazo kutoka kwa wazazi,
Because I started from back in my parents' place.
nikatubu hilo.
I repented that matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena nikawa yule shetani sikumpinga mara ya kwanza aliponiotesha hivyo.
Again, I didn't resist the devil at first time when he made me dream that way.
Nikaanza kupinga sasa na kutengeneza maisha yangu na mawazo yangu ya laana.
I started resisting the devil and amending my life and my thoughts too of a curse.
Bwana akaniokoa.
The Lord said,
Haleluya.
hallelujah.
Usiishi humu.
Don't live here where you work.
Pima kazi yako, jivunie kazi yako mwenyewe.
Be proud of your own work.
Watu waseme ndugu anapenda watu, na wewe mwenyewe una uchungu na yule.
People to say you love people, and you yourself, you are bitter to someone.
Tengeneza kiroho chako mwenyewe binafsi katika nafsi yako.
Amend your own soul.
Usikae na kazi za wengine.
Don't live because of other people's works.
Kila mmoja aipime kazi yake mwenyewe, ajivunie kazi yake mwenyewe.
Everybody to his own work. And be proud of your own work.
Maana anasema Paulo, kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe, si la babako wala la mkeo.
Because Paul says, everybody shall carry his own burden.
Haleluya.
Hallelujah.
Furushi lake mwenyewe.
Your own burden will carry it.
Tusomee tena hapo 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 tu.
Read for us again the same. Right there.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone and not in another. For every man shall bear his own burden.
Kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwingine, hata si kwa mumeo, wala kwa mwanao, wala kwa mkeo, wala kwa ndugu yako, wala kwa babako.
Everybody to weigh his own work. That's when he'll have a reason to rejoice in us, not in another person's soul. Not your husband, or your child, or your wife, or your own brother, or your father.
Nafsi yako wewe mwenyewe,
Your own soul.
nafsi yako wewe mwenyewe.
Your own soul.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake.
Because everybody shall bear his own burden.
Je, furushi lako limejaa nini?
What is full in your burden?
Maana yake moyo wako.
The meaning is your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anatuwazia mema sote.
God is thinking good to all of us.
Kuna wandugu hapa wanapiga simu, tuombee tufanikiwe,
There are brethren here who are calling, okay?
tusomeshe watoto wa wahubiri na tuwajengee manyumba.
We school the children of the preachers and construct for them houses.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wahubiri wakitulia, Mungu anawazia mema kote waliko,
And if they are settled, God is thinking good unto them wherever they are.
anawazia mema, na tunawaombea wandugu wao wafanikiwe.
He's thinking good unto them. And we pray for those brethren to prosper.
Mmoja ameanza kujengea wajane huko.
One has started constructing for the widows.
Haleluya!
Hallelujah.
Hatujui ataenda mpaka wapi.
We don't know to which extent will he go.
Alijenga huko Kinagoni.
He constructed in Kinagoni.
Si kwamba tulimuomba sisi, hata mimi sijui plani yake.
It doesn't mean we requested him. I don't know his plan either.
Msinifuate mkaniambia hata mimi nami nataka nijengewe. Hata mimi wala hakunishauri mimi kwamba niambie ni nani mjane nimjengee, hata hakuja kwangu.
Don't follow me and say, I also want a house. He never came unto me or tell me who is a widow. He never came unto me.
Nilifanya kusikia tu kuna ndugu ametuma mafundi kwa fulani.
I just heard there's a brother sent the masons to somebody.
Oh, nikasema Mungu ambariki ndugu.
Okay? I said, may God bless him so much.
Usije kwangu ukaniambia hata mimi nami ni mjane na nyumba yangu yaanguka.
Don't come unto me and say, I'm a widow too.
Mimi si, hata hakuja kwangu kunishauri wala kuniambia nipatie listi ya wajane.
My house is falling. He never came to me for counsel or tell me, give me a list of the widows. No, no.
Nikasikia ametuma mafundi huko.
I heard you sent the masons.
Oh, mara akasikia imeisha.
Okay. Then the house was done.
Nikasikia tena ameenda tena kwa mwingine huko Taita,
I heard again he has gone to another person in Taita.
kwa Pastor Mashiniko.
Pastor Mashiniko's place.
Mama aliaga, ndugu akaaga.
The parents died.
Na Pastor Mashiniko amekuwa akifanya kazi humu kabisa.
He has been doing that work.
Ukitumikia Mungu utaachia wanao urithi.
When you serve God, you'll give your children the inheritance.
Haya, huko nako nyumba ikajengwa ikaiva.
The house was constructed too.
Na akijenga anajenga kweli, si nyumba ya mchezo.
And it truly constructs a very good house.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivi yuko pande hii huku Kwale huku.
Right now he's working in this size, in Kwale.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana programu amenipatia, ndio nasema usije ukaniambia.
He has not given me his program.
Ni maombi ya missionary na mama mwanzilishi.
These are prayers of missionary and the founder mother.
Ndio mimi nawaambia mkitulia hakuna mtu atakosa chema.
That's why I tell you, when you settle down, there's no one who will miss something good here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nyinyi mkatae kuishi maisha ya hila.
But reject to live pretending in life.
Mwataka Biblia iwafuate ninyi, si ninyi mufuate Biblia.
You want the Bible to follow you, not you to follow the Bible.
Hiyo ni maisha ya hila.
That's a guy life.
Vijana mkatulia, Mungu anawazia mema.
Young man, should you settle, God is thinking good unto you.
Haya mimi sijui, nilifanya kusikia tu,
Now, I don't know. I just heard
amepitia Kwale huko. Oh, mafundi yake wameenda Kwale huko.
he has gone to Kwale. The masters have gone to Kwale.
Oh,
Okay.
sawa.
Now, thank you.
Ndio nakwambia usije kwangu kasema mimi
That's why I tell you, don't come unto me and say for me, my house is falling.
yangu inaanguka, we tulia hivyo hivyo.
You settle all the same.
Sijui yeye mwenyewe anapata wapi programu hiyo.
I don't know where he gets the program from.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena wengine anauliza,
Again, one is asking,
nataka nianze kujengea wahubiri,
I want to start constructing for the preachers.
niombeeni nifanikiwe.
Pray for me to prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msidanganywe humu wahubiri, msidanganywe humu na vikundi vikundi vya fitina na chuki.
That way, don't be lied here. Preachers, don't be deceived here by groups of discord and hatred.
Msidanganywe na mtu wa aina huyo kabisa.
Don't be deceived by such type of people.
Mkitulia Mungu anawazia mema.
If you are settled, God is thinking good unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Usidanganywe na vikundi vya chuki chuki.
Don't be deceived by the groups of hatred.
Aokoaye ni Mungu wao baba missionary.
One saving is God of the founder father.
Mtu hawezi kuwaokoa.
One can't save you.
Pendeni Mungu na mufanye kazi ya Mungu kwa amani na kutulia.
Love God and do the work of God with peace and tranquility.
Ndugu kama hao, kuwaombea Mungu awafanikishe, kampuni zao zifanikiwe.
Such a brethren, pray for them, God to prosper them. Their companies to prosper. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maombi baba missionary aliomba.
These are the prayers our founder father prayed.
Ndugu wanatumikia Mungu, nitawalipa nini? Hakuna mshahara.
When brethren serve God, what will I pay them? I don't have the salary for them.
Waliacha kazi zao, wanashinda huko na huko.
They forsook their works. They stay around here.
Mungu onekana maishani mwao.
God be manifested in their lives.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Ndio usiishi wokovuni maisha ya hila.
That's why don't live pretendingly in salvation.
Usiishi wokovuni maisha ya hila.
Don't live in salvation pretending.
Tafuta kujua furushi langu ni lipi.
Seek to know your burden.
Mimi nimekataa kuishi maisha ya hila.
I've rejected to live pretendingly.
Maana alipizaye mtu Mungu si dhalimu.
Because when rewarding someone, God is not unjust.
Yeye analipiza mtu sawa sawa na kazi zake.
He pays one according to his works.
Ujaliwe hofu ya Mungu.
Be enabled the fear of God.
Ujaliwe hofu ya Mungu.
Be enabled the fear of God.
Ukatae maisha ya hila.
Reject a guy life.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee waraka wa Petro.
Read for us 1 Peter.
Je, wewe una furushi gani?
Which burden do you have?
Jivunie kazi yako njema.
Be proud of your good work.
Mungu akujalie kuwa na kazi njema kijana.
God to enable you to have a good work.
Kazi njema inayoridhisha wazazi.
Good work pleasing parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna mtu atakosa mema duniani.
There's none who will miss something good.
Kazi njema inayoridhisha wazazi.
Good work pleasing parents.
Ndugu, usiishi maisha ya hila na mkeo.
Brother, don't live pretendingly with your wife.
Vile unavyompenda kwa mdomo iwe hivyo mpaka ndani ya moyo.
The way you love her with the lips, it should be that way down to your heart.
Unapoishi maisha ya hila na mambo ya gizagiza, unajidanganya mwenyewe.
Whenever you live pretendingly in dark ways, you are deceiving yourself.
Mungu hatafanya kazi na wewe.
God won't work with you.
Dada, na wewe nawe usiishi na hila na mumeo.
As a sister too, don't live with your husband pretendingly.
Vile unavyoonyesha kumpenda kwa misemo, iwe hivyo hivyo ndani ya moyo.
The way you show him love, all the same in your heart.
Usiwe na njia za gizagiza, maana Mungu hatafanya kazi.
Don't have dark ways, because God won't work.
Muishi maisha ya kupendana, maana Mungu ni pendo.
Live a life to love one another, because God is love.
Mungu ni pendo na anafanya kazi na wapendao.
God is love. And he works with those who love.
Afanye kazi na watu wanaoishi kwa hila.
He doesn't work with pretending people.
Popote pale ulipo,
Wherever you are,
angalia furushi lako liko limejaa nini.
look at your burden. What it is full of.
Pima kazi yako, usiishi maisha ya hila.
Weigh your own work. Don't live pretending.
Ujaliwe hofu ya Mungu.
Be enabled the fear of God.
Mungu anafanya kazi na wapendao, si wenye hila.
God will work with those who love, not those who are pretending.
Haleluya.
Hallelujah.
Waraka wa Petro
The epistle of Peter,
wa kwanza,
1 Peter
mlango wa kwanza,
chapter 1,
tusomee mstari wa 16 uteremke hapo
read for us 16, come down.
mpaka 17 kwanza.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu. Samahani. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumiwe kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake. Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Because it's written, be holy, for I am holy. And if ye call on the Father, who without respect of persons judgeth according to every man's work, pass the time of your sojourning here in fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwa kuwa imeandikwa, mutakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
He says, for it's written, you will be holy as I am holy.
Anayesema hivyo ni nani?
Who says so?
Ni Bwana Yesu.
That is the Lord Jesus.
Alikuja tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
He came that you may be holy as he is holy.
Sasa iwapo ndani ya moyo wako furushi lako si jema, mletee furushi lako bovu kwa Bwana Yesu atakuokoa nayo.
So if in your heart your burden is not good, bring unto him your corrupt burden.
Ndio mimi sikuishi hapa na hila.
That's why I never lived here pretendingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikataa maisha ya hila.
I rejected to live a pretending life.
Kilichoniokoa mimi, narudia tena, nilikuwa karibu na watu wa Mungu.
What saved me, I repeat again, I was close to the men of God.
Iwapo naona ndani ya moyo wangu muna giza, muna mawazo yasiyo ya haki, mimi naita mhubiri na mashauri hapa.
If I see in my heart there's darkness, there are evil thoughts, I'll call a preacher for counseling.
Haleluya. Mimi nawaza hivi na mimi nawaza hivi na mimi siamini hivi.
Hallelujah. I'm thinking this way, and I'm thinking this way, and I don't believe in this.
Kutaka nataka, lakini naona kuna nguvu inanisukuma.
I truly will, but there's a force pushing me away.
Basi wahubiri wakanipenda sana.
So the preachers love me so much.
Tangu niko Kilifi kule nasoma, walikuwa wananipenda sana.
From back in Kilifi school, they used to love me so much.
Wakawa wakileta ripoti hapa, kuna kijana kule Kilifi anasoma, anapenda Mungu.
They used to bring a report here. There's a boy in Kilifi school. He loves God.
Jumamosi naenda pale feri, ilikuwa bado Kilifi kujengwa lile bridge, ilikuwa ni ile ni kama Likoni.
On Saturday, I go to the ferry. The bridge was not yet constructed in Kilifi. It was like Likoni.
Jumamosi wahubiri wanavuka wanaenda Malindi, Bomani, Malindi, kena mwenda zake Hare na wengine wengine wengi.
On Saturday, preachers are crossing to Malindi, Bomani, Malindi, the late Pastor Hare, and other many preachers.
Basi nina amani na wahubiri, naenda hapo feri na wangoja, na wangoja wanavuka niwasalimie, maana kuja Mariakani ni Pasaka mpaka Krismasi, na mpaka shule zifungwe ndio nije hapa.
So I have peace with preachers. I go to the ferry waiting for them, waiting for them to cross, then I greet them. Because to Mariakani it's only Easter and Christmas. And when I close schools, that's when I used to come to Mariakani.
Mimi nilikuwa nikifunga shule, nimeangusha vitabu nyumbani, nimekuja hapa.
I used to close schools. I put my books down and come to Mariakani.
Sisemi vijana msisome, muige mimi.
I don't say young men who don't go to school.
Nikifunga shule tu, weka vitabu nyumbani, nimekuja hapa.
Once I close school, put my books down and come to Mariakani.
Mpaka inafunguliwa wiki ijayo ndio naenda nyumbani sasa.
When the school is almost to be open, then I go home.
Haleluya.
Hallelujah.
Natumika hapa nifanye kazi za Mungu mpaka inafunguliwa wiki ijayo ndio naenda nyumbani sasa.
I used to serve here and do the works of God here. When the schools are almost to be open, the following week now I go home.
Kutafuta uniform iko wapi?
I seek for my uniform.
Napenda Mungu.
I loved God.
Nimekataa kuishi kwa hila.
I've rejected to live pretendingly.
Yesu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Jesus says, be holy as I am holy.
Na kama mnamuita Baba yeye aliyewaokoa ninyi, basi enendeni kwa hofu mbele zake.
And if you call the Father who saved you, now walk in fear, fear before him, fear before him, fear before him, fear before him.
Hofu mbele zake. Hofu mbele zake. Hofu mbele zake. Hofu mbele zake. Ujaliwe kuishi maisha ya hofu moyoni mwako.
Being able to live a life full of fear in your life.
Uangalie furushi lako, umebeba nini na mawazo gani na mwenendo gani.
You check on your body. What are you carrying? Your thoughts and your conduct.
Usiishi na hila na mumeo na mkeo na babako na mamako na jirani yako na bosi wako kazini.
Don't live pretending your wife and your husband and with your father and your mother, your neighbor, with your boss at work.
Furushi hilo tengeneza, Mungu atafanya kazi pamoja na wewe.
That burden, amend it. God will work together with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atafanya kazi pamoja.
God will work together with you. That way, you are called to be holy.
Hivyo unaitwa mtakatifu, na lolote uombalo Bwana atafanya.
And what you pray, the Lord will do that.
Bwana atafanya.
The Lord will do it.
Hafanyi kazi na watu wa hila.
He doesn't work with people who are pretending.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Je, wewe unaishi kwa hila?
Are you living pretendingly? Okay.
Una kazi gani?
Which work do you have?
Kijana, msichana, baba, mama, hata mimi mhubiri sitaokolewa kwa sababu ni pastor.
Boys, girls, men and women. I too, as a preacher, I won't be saved because I'm a preacher.
Mungu anaangalia furushi langu mimi.
God is looking at my body.
Sitabarikiwa kwa sababu ni pastor.
I won't be blessed because I'm a preacher. No.
Mmoja aliyokufa na akaacha madeni kwa mjane, maana alikuwa mhubiri lakini ana furushi la ugumu wa kutolea Mungu.
One died and left debts to the widow because he was a preacher, but he had the burden of meanness, not giving to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaachia mjane madeni.
He left the widow with the debts.
Mjane huyo siku moja akaona mtu wa Mungu,
That widow, one day,
akamwambia mtu wa Mungu Elisha,
he told the man of God, Elisha,
si wewe unajua mume wangu alikuwa mwenye haki? Ndio.
you know my husband was righteous, okay?
Sasa wadeni alio wamekuja kuchukua wanangu wawili.
Now the debtors have come to auction my children.
Oh, sasa nikufanyeje?
Okay. What should I do unto you now?
Niombee kwa Bwana pesa zishuke.
Pray for me to the Lord, the money to descend down.
Kaambiwa sio hivyo.
She was told that's not the case.
Una kitu gani nyumbani mwako?
What do you have in your home?
Sina kitu.
I don't have anything with me.
Basi kama una kitu,
So if you don't have anything with you,
mwenye kitu ndiye huongezewa, wewe huna.
when something shall be increased, you don't have anything with you.
Kinasema sio yule hana, hata alichonacho atanyang'anywa.
The Bible says, one without the little he hath will be denied.
Kumbe niwe na kitu.
So you need to have something, yes.
Basi nina mafuta kidogo.
Fine. I have little oil, that is the same thing.
Hicho ndio kitu. Mafuta kidogo hicho ndio kitu hicho.
Little oil is something for you.
Bwana kwanza, Bwana kwanza, Bwana kwanza, majirani kwanza.
The Lord first, neighbors first.
Majirani kwanza, una kitu, mafuta kidogo.
Neighbors first, little oil.
Majirani kwanza, majirani kwanza, jaza bakuli zao.
Neighbors first, fill their bowls.
Oh, akafanya hivi.
Okay. She did that.
Madeni yakamuondokea.
The debts went away from her.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa mgumu kama mumewe.
She was mighty like the husband.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of person.
Anasema ninyi, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
He says, you, because it's written, you'll be holy as I am holy.
Na ikiwa mnamuita Baba yeye,
And if you call the Father,
kama mnamuita Baba
if you call the Father,
yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo.
who is no respect of persons when he judges, he's not a, he can't say you're a preacher or a bishop, or you are called a servant.
Hana upendeleo hata kuni pastor au huyu ni bishop au huyu anaitwa mtumishi, yeye hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Je, unatenda haki?
Are you doing righteousness?
Je, una kazi njema mbele za Mungu?
Do you have good work before God?
Yeye hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Una kazi njema?
You have good work with you.
Kinasema enyi wake tini waume zenu na waume pendeni wake zenu, muwaheshimu, muwatendee mema.
It says you have to be submissive. And husbands, love your wives. Honor them and do good unto them.
Ni chombo kidhaifu, ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika moyo.
A weaker vessel. Very easy to despair. Very easy to be demoralized.
Ndipo maombi yenu hayatazuiliwa na Bwana Mungu.
That's when your prayers won't be hindered.
Haleluya.
Hallelujah.
Upasita, ubishopu, umtumishi, udikoni, kuna majina makubwa makubwa dunia hii.
Whether a preacher, whether a bishop, your servant, a deacon, there are so many titles in this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Majina makubwa makubwa.
There are so many mega titles.
Lakini majina hayo hayanifanyi mimi kuwa mtakatifu.
But those names can't make you holy.
Kazi zangu na furushi langu ndio utahesabiwa haki.
My own works and my burden, that's when you'll be justified.
Siishi maisha ya hila.
Don't live pretendingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tusomee tena hapa waraka wetu wa Petro huyu, tukafunge.
That is it. Read for us again the same. First Peter that you wind up.
Usiishi humu na hila.
Don't live here pretendingly.
Mwambie Bwana, niumbie roho ya hofu,
Tell the Lord, create the spirit of fear in me.
maana Mungu wewe huna upendeleo, anahukumu kila mtu pasipo upendeleo.
Because God, you are not respect of persons. He judges everybody.
Kila mmoja aangalie kazi zake mwenyewe katika nafsi yake.
Everybody to look upon his works in your own soul.
Usiishi maisha ya hila.
Don't live pretendingly.
Jaliwe hofu ya Mungu, umuogope Mungu.
Be enabled the fear of God. Fear him, God.
Kijana, msichana, baba, msichana, mama, Mungu hana upendeleo.
Boys, girls, men and women. Men and women. God is not respect of persons.
Tusomee.
Read for us.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Because it's written, be holy, for I am holy. And if we call on the Father, who without respect of persons judgeth according to every man's work, pass the time of your sojourning here in fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkiangalia huko mnaona hizi fani ni mpya hizi.
These are very new fans here.
Na mkiangalia huko chini ni mpya, rangi moja zote.
This side and this other side too, new fans.
Na huku nako, huku nako. Dada mmoja tu, mama mmoja hapa.
Only one mother right here.
Tena wa hapa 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 hapa.
From around here.
Hizi fani ni toleo mpya la karne hii.
These fans, these are new.
Ziko sokoni hivi, hazijaenea kwingi.
They are in the market. They've not gone around.
Ameamua kuweka.
She has decided to change.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni maombi ya baba missionary, mama mwanzilishi.
And these are the prayers of the founder father and the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Hazishiki kutu, ni kupangusa vumbi tu.
They don't rust. You just wipe off.
Na ziko gani?
And they're very costly.
Lakini yeye anasema niombeeni mimi.
But she says, you pray for me.
Mwingine naye ameamua kubadilisha hii reli.
One has also decided to change this rail here.
Ndio ameanza, ndiye huyo huyo.
He has started from this side going round.
Naye anasema tumuombee, anataka kwenda mpaka kule nako kote kule.
He also says, we pray for him. We want to change the other area too.
Mama mwingine ni msichana tu, nafikiri hata hajaolewa.
One girl, I think she came last month
Akaja mwezi juzi akasema anataka kuweka curtain kanisa yote.
and said, I want to mount the curtains in the entire church.
Ndio maona curtain ndizo hizi zile huku zimefuliwa huku zote wamefua wadada wako.
That's why you see the curtains. Some have been washed.
Akaja na timu yake akaweka huko.
She came with her team of designers and mounted the curtains all round.
Akaweka curtain. Haya.
Okay then.
Baraka za Mungu ni mieleka.
Blessings come through wrestling.
Wewe ukija utasema pesa zimejaa hapa. Ah, ni mieleka.
When you come, you say we have money. We don't have money.
Mungu ana watu wake.
God has his own people.
Wewe una sehemu gani? Hata mkutano unakuja una sehemu gani katika mkutano huu?
Which fold do you have? The crusade is coming very soon. What do you have?
Ujivunie, umelisha watu 10, watu 30.
Be proud. You've fed 10 or 30 people.
Angawa na gunia lako la mahindi na la sukari.
Maybe with your bag of sugar.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujivunie angaa neti yako ya kitunguu.
Be proud with your package of onions.
Neti ya kitunguu inakaranga masufuria mangapi?
How many pans?
Haleluya.
Hallelujah.
Utasema mimi sina kitu. Hata neti ya kitunguu,
You will say, I don't have even onions.
hata fungu la tomato huwezi.
Even a fold of tomatoes, can't you bring here?
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka ni mieleka.
Blessings come through wrestling.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Ndio anasema imeandikwa mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
That's why he says, it's written, you'll be holy as I am holy.
Yesu Kristo alikuja chini ya jua tuwe watakatifu kama yeye, na uwezo anao.
Jesus Christ came under the sun that to be holy like him. And he has the power.
Anasema ni nani atakaye?
He says, who wills?
Chunguza furushi lako, mawazo yako, nia zako, mwenendo wako.
Check on your thought, your body.
Una mwenendo ambao shetani amekufanya mtumwa.
You ever call the devil has enslaved you?
Njoo kwa wandugu, mimi ni mtumwa wa shetani kwa mawazo haya na mwenendo huu na njia hizi, na sitaki.
Come to brethren, I'm enslaved here and these ways, and I don't want.
Kuna wandugu wameokolewa humu, wahubiri wanashinda humu wakiombea watu, hata wako huko makanisani huko.
Brethren are here who are saved. Preachers stay here praying for people. They are in churches right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo ni ile umeshindwa nalo.
What you've been overcome for, the devil has enslaved in your thoughts, bitterness, beat in your home.
Shetani amekufanya mtumwa kwa mawazo, kwa uchungu, nyumbani mwako. Yesu alisema wawili mkipatana duniani kwa jambo lolote lile, ombeni mtapona.
Jesus said, two, when you reason together, pray, you shall be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio njia ya kutakasika hiyo.
That is the way to be cleansed.
Ndio njia ya kutakasika hiyo.
That is the way to be cleansed.
Na ndio njia mimi iliniokoa.
And that is the way that saved me.
Tangu 1976 ndio nilikuja hapa mwezi wa 4.
From 1976, that's when I came here during April.
Bwana akanijalia kutoishi maisha ya hila humu,
The Lord enabled me not to live pretendingly right here.
nikijua ya kwamba Mungu hana upendeleo.
Knowing that God is not respect of persons, He enabled me the fear to say the truth and not living pretendingly.
Akanijalia hofu ya kusema kweli, ya kutoishi kwa hila. Mahali sipendi nikae kama apendaye, nikakataa maisha hayo tangu ujana mpaka kesho.
Where I never loved, I rejected to live pretendingly from my youth life to my future.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi wahubiri wakanipenda, wakaniombea tangu ni kijana.
That is it. Preachers loved me so much. They prayed for me from my back.
Nilipoenda shuleni kule wakaniombea.
When I went to school, they prayed for me.
Nawasindikiza pale feri na wanunulia njugu.
In the ferry, I used to buy them groundnuts.
Hapo feri Kilifi wakipita na wanunulia njugu za shilingi shilingi.
In Kilifi, I could buy them groundnuts, 1 shilling.
Na shilingi ilikuwa ya thamani miaka hiyo.
1 shilling was so valuable that time.
Hata njugu nafikiri ilikuwa sijui ni peni moja, pakiti moja.
I think whether the groundnuts were only 10 cents or I tell him, take the groundnuts here and cross.
Naambia pastor, shika njugu hii. Nasema Mungu akubariki kijana.
They say, God bless you so much, young man.
Kubariki kijana.
May God bless you so much, young man.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa uchache wangu
With the little I had,
naweza njugu ya peni kumbariki mhubiri.
I could buy groundnuts at 10 cents or 50 cents.
Wanaenda kuhubiri Malindi.
They go and preach in Malindi.
Kumbe ile asante yao inaniokoa na nguvu nyingi mbaya za mabaya.
Yet their gratitude was saving me from the evil forces.
Haleluya.
Hallelujah.
Ripoti zikaja hapa kwa missionary.
Reports came to missionary here.
Huko Kilifi kuna kijana anapenda Mungu wako anaitwa Rimba.
In Kilifi, there's a boy who loves your God called Rimba.
Oh. Ni nani huyo kijana hivi?
Who is he? Very young boy.
Haleluya.
Okay.
Nikifunga shule naja hapa.
When I close schools, I come here.
Oh, wewe ndio Rimba? Eh, ndio mimi.
Are you called Rimba? Yes, I'm called Rimba.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanituma kushuhudia
He sent me to testify
wakati nimemaliza form 4.
after fourth form.
Sijaamua kuhubiri.
I had not decided to preach.
Ananiambia aenda kwenu Kapeche ukashuhudie.
He used to tell me, go to Kapecha and preach there.
Kapeche nikashuhudie nini mimi?
Kapecha, I testify what?
Kashuhudie yule Mungu aliyekuokoa.
Testify what God saved you from.
Nikaenda nikarudi.
I went and came back.
Haya, enda Langobaya.
Now go to Langobaya.
Na Langobaya ni mbali kutoka Kakoneni.
And Langobaya was very far from Kakoneni.
Malindi unapanda gari mpaka Kakoneni, sijui Kakuyuni, Kakoyeni, Kakoneni pale.
Malindi, Kakoneni, no vehicle that time.
Hakuna magari. Naambiwa saa hii hakuna magari.
I'm told right now, no vehicle.
Kama wataka kwenda Langobaya ni mguu.
If you want to go to Langobaya, walk.
Na kwa kule kupenda nilitembea kutoka saa 7 mpaka saa 1 za usiku naingia Langobaya.
And by the love I had, I walked from 1 to 7 evening
Mpaka kiatu cha raba kikapasuka huko.
till my shoe was worn out.
Huko naimba imongovo ngovo ngovo na bagi langu.
Singing the power and wonderful power with my bag.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kijana.
I was still a young boy.
Kijana.
A young boy.
Mimi huwaza Mungu kwa mwanzilishi.
I normally think God, God of the founder.
Safari hiyo yote iwe hasara leo, niingie kwa maneno yasiyo na maana.
Oh, that journey I ended and lost today. I get to evil things.
Hapana, Mungu nisaidie.
No, no. God help me.
Unijalie hofu ya Mungu.
Enable me your fear, God.
Nijalie hofu ya Mungu.
Enable me the fear of God.
Nisiishi ndani ya wokovu huu kwa hila, ili nirithi dunia hii kwa mema na ufalme wako nisiukose, maana katika yote ni ufalme wa mbinguni.
I should not live here pretendingly that I inherit this world in good things and your kingdom too. I should not miss it. Because in all is the kingdom of heaven.
Na Mungu wetu asiye na upendeleo.
God who is no respect of persons.
Je, wewe una furushi gani ndani mwako?
Which burden do you have in you?
Mungu anataka afanye kazi kwa kila mmoja.
God wants to work with everybody.
Kazi yako ni gani?
What is your work?
Anasema kila mmoja na aipime kazi yake,
He says everybody to weigh his own work,
wala si kwa mwingine.
not to someone else.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo utakuwa na sababu ya kujisifia, si kwa mwingine, wala kwa babako, wala kwa mamako, wala kwa mkeo, wala kwa bishopu wako.
That's when you have a reason to rejoice. Not to anyone around you or your own bishop.
Kila mmoja aipime kazi yake yeye mwenyewe.
Everybody to weigh his own work.
Ukatae kuishi maisha ya hila.
Reject to live pretending.
Na Yesu anafanya kazi na wampendao, si watu wa hila.
Because Jesus works with those who love him, not pretending people.
Yeye hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Kinasema chuo hapa.
The Bible says right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuja tuwe watakatifu kama yeye alivyo watakatifu.
He came we be holy as he is holy.
Anasema kama mnamuita Baba yeye alihukumuye kila mtu pasipo upendeleo, basi enendeni kwa hofu.
He says if you call the Father who judges, so walk in fear.
Nendeni kwa hofu.
Walk in fear.
Tembeeni kwa hofu.
Walk in fear.
Wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Your time remaining here as sojourners.
Hapa tuko wageni.
We are sojourners here.
Tuko wageni.
We are sojourners.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hakuna atakayekosa chema.
And there's nobody will miss something good.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Haleluya. Hakuna atakayekosa chema.
Hallelujah. No one will miss something good.
Tuliitwa kurithi ufalme wa mbinguni na kuirithi dunia.
We are called to inherit the kingdom of heaven and inherit the world.
Huna shamba utapata shamba.
Well, you don't have a farm, you don't have a dwelling place, you'll get one.
Huna makao utapata makao. Imani yako na usiishi maisha ya hila huko.
Your own faith, and don't live pretendingly.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Jesus came to save the sinners.
Haleluya. Je, wewe una furushi gani?
Hallelujah. Which burden do you have?
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Popote pale ulipo, Mungu hana upendeleo.
Wherever you are, God is not respect of persons.
Anahukumu kila mmoja sawa sawa na kazi yake.
He judges everybody according to his work.
Jivunie kazi zako njema, si za mwingine, wala si kwa mkeo, wala kwa mhubiri wako, wala kwa bishopu wako.
Be proud of your own good works. Not to your wife, your bishop, because God is not respect of persons.
Maana Mungu hana upendeleo. Anahukumu kila mmoja kwa kazi yake.
He judges everybody according to his work.
Lakini ukijua Yesu alikuja tu watakatifu kama yeye, basi anasema
But once you know Jesus came that to be holy like him, so he says
ni katika Yuda ile anasema,
in the book of Jude, I think,
yeye aliyewaita ni mwaminifu naye atafanya.
he will call you, he is faithful and he'll do something.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye aliyewaita ninyi ni mwaminifu naye atafanya, naye atafanya.
He will call you so faithful and he'll do it. He will do it.
Mungu mkuu mwenye uwezo wa kutakasa.
God is majesty with the power to cleanse.
Kwa hivyo usikate tamaa, mwambie Bwana niponye hila,
So don't despair. Tell the Lord, heal pretense from me.
nisiishi humu kwa hila, maana wewe huna upendeleo.
I should not live here pretendingly because you are not respect of persons.
Unijalie roho ya hofu.
Enable me the spirit of fear.
Hofu ni kuogope wewe chini ya jua hapa,
Fear. I fear you under the sun here.
kuogope wewe chini ya jua hapa.
I fear you under the sun.
Kwa uchache wako tenda mema.
With the little you have, do good.
Usione wenye vingi wanafanya yaliyo makubwa ukasema mimi changu hakifai.
Don't see the rich doing, then you say, mine is so little here.
Yesu akasema waliokuja saa 1, aliyekuja saa 3, na aliyekuja saa 6, na yule wa saa 7, wa saa 9, na wa saa 11, dinari ni moja, baraka ni zako.
Jesus said, those who come at 7, those who come at 9, those who come at midday, and those who came at 1, who came at 3, and that who came at 5, the reward is the same. They all had blessings.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Ndio mimi nilijizoeza tangu mwana shule
That's why I practiced from back in school.
na nikaona ishara nyingi sana.
And I saw many signs.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Usikate tamaa, Mungu alikuitia mema.
Don't despair. God called you for good things.
Kilichoko tu uko hapa, uko nje.
What is there? Whether you are here, don't live pretending.
Usiishi maisha ya hila mbele za mkeo, ni za mumeo, ni za babako, ni za jirani yako.
Before your wife, be it your husband, your parents, be it your neighbors.
Usiishi maisha ya hila. Mungu hafanyi kazi na mtu wa hila.
Don't live pretendingly. God doesn't work with a guile person.
Haleluya.
Hallelujah.
Una nguvu ya dhambi imekushinda, njoo kwa umoja.
You have any force of sin, come to the unity.
Yesu alisema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapata, mtaokolewa.
Jesus said, confess your faults one to another and pray for another shall be saved.
Heri wawili kuliko mmoja.
Better two than one.
Huyu akianguka, huyu anainua mwenzake.
When one falls down, the other one will raise him up.
Alituma wawili wawili.
He sent two.
Ukiwa peke yako utaanguka, lakini wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili, maana yake usifiche kushindwa kwako na unyonge wako ukitaka kumshinda shetani.
If you are alone, you'll fall down. But two, in pairs, in pairs. The meaning is, don't hide your weakness and your weakness if you want to overcome the devil.
Wawili wawili,
Two.
na wa pili ni mhubiri.
And the second part is the preacher.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Okay.
Kabisa.
Truly.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu.
Msalabani mwa Yesu.
Oh, Nguvu. Imo nguvu. Imba imo nguvu. Mwa Yesu. Nguvu ya msalabani mwa Yesu. Oh, ataka taka kumshinda. Oh, ataka kuacha. Oh, oh, tegemea. Tegemea milele yote. Tegemea mama. Tegemea. Tegemea. Tegemea baba. Tegemea. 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 Imo nguvu. Imba imo nguvu. Imo nguvu.
Nguvu ya ajabu. Funge macho.
We close our eyes.
Imo nguvu damuni mwa Yesu.
There's power in the blood of Jesus.
Hatuwezi kujiokoa wenyewe.
We can't save ourselves.
Kristo Yesu ndiye atutakasaye.
Christ Jesus is the one cleansing us.
Usikate tamaa, mimi nitafanyaje?
Don't despair and say, what will I do?
Usivunjike moyo, mimi nitafanyaje?
Don't be broken and say, what will I do?
Neno la Mungu haliji kuhukumu mtu.
The word of God doesn't come to condemn you.
Laja kuokoa mwanadamu.
It comes to save a human being.
Latumwa kuokoa, si kuangamiza.
It comes to save, not to destroy.
Usiwe yule anayehubiriwa na anayehisi neno la Mungu limekugusa, umefahamu mimi kweli ndimi na furushi baya, ukakata tamaa.
Don't be the one preached to and feeling the word of God has touched you. You've known I have a bad fall and despair.
Ambie Bwana asante kwa kunirudi, maana unanipenda ili nisikae katika maovu.
Tell the Lord thank you for reproving me because you love me, lest I stay in evil.
Mwambie Bwana asante, niumbie hofu ya Mungu.
Tell the Lord thank you, creating me your fear.
Nimeishi kwa hila siku nyingi maishani mwangu,
I've lived pretending in my life,
nikijivunia kazi za wengine si zangu mimi, na hali naishi maisha furushi langu likuwa si safi.
proud of other people's works, not my work, and the life I live, my burden is not clean.
Shetani amenifanya mtumwa, na wewe ulikuja ili niishi maisha matakatifu.
The devil has made me a slave, and you came. I live a holy life.
Bwana uniokoe, unitakase, uniponye uchungu, maisha ya chuki, unijalie kuishi maisha yaliyo ya utukufu wako, uniponye hila, maana mtu wa hila hapate kitu kwa Mungu.
Lord, save me and cleanse me and heal me bitterness, life of hatred, enable me to live the life of your holy. Heal me from bitterness, because a guile person can't receive anything from God.
Mwambie uniumbie roho ya hofu, niweze kuingia katika mema ulioniahidia.
Tell the Lord, create in me the spirit of fear, that I may be able to get the good things you called for.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Uliahidi Bwana Yesu kujitakasia watu wawe miliki yako takatifu. Bwana, uliahidi kujitakasia watu wawe kanisa lako takatifu. Unaona vijana wale na wasichana wale, wamama wazee, takasa nia zao na mawazo yao na menendo yao, wasiishi kwa hila wokovuni Bwana, maana ulisema kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe. Kila mmoja ajivunie kazi zake mwenyewe, si kwa mwingine, si kwa mume, si kwa baba, si kwa mke, wala si kwa bishopu wake. Kila mmoja atabeba furushi lake. Kaponye maisha ya hila ndani ya mdogo kwa mkubwa Bwana.
Uwajalie Bwana kuishi maisha ya kupendezayo wewe. Umjalie kila mmoja hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu iumbike ndani ya mkubwa kwa mdogo, maana hufanyi kazi ndani ya mtu mwenye hila. Na wewe ni Mungu usiye na upendeleo, unahukumu kila mmoja sawa sawa na kazi zake. Ziwe njema unatia mema, penye mabaya unahukumu kwa mabaya. Na awezaye kutuokoa ni wewe Bwana. Ulisema awezaye kutulinda tusijikwae ni wewe Bwana, na kutusimamisha katika furaha kuu bila mawaa ni wewe Mungu mkuu mwenye uwezo tangu milele na sasa na hata milele. Bwana, umekataa mwanadamu aishie kwa hila, maana mwenye hila hajitokezi wazi mahali ameshindwa, na hivyo ndio pepo anamfanya mtumwa. Ponya roho ya hila ndani ya kila mmoja aliye hapa, aliye nje, asiishi humu kwa hasara, bali Baba kwa faida, aishi maisha ya kupendeza wewe. Umjalie hofu ya Mungu, kukataa dhambi na maovu, maana wewe unafanya kazi na wakupendao, si waishio kwa hila. Sante Bwana kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, nimekuambia neno la Mungu haliji kuhukumu, laja kuokoa, laja kuokoa.
Beloved, I told the word of God doesn't come to condemn. It comes to save. It comes to save.
Mwambie Bwana asante, maana umeona Baba niko humu, najivunia haki za wengine na furushi langu si safi.
Tell the Lord, thank you, because you've seen, Lord, I'm here. I'm proud of other people's rights, and my burden is not clean.
Naishi na mke wangu kwa hila, naishi na mume kwa hila, naishi na majirani kwa hila, naishi kanisani kwa hila.
I live with my wife pretendingly. I live with a husband pretendingly. I live with neighbors pretendingly. I live in church pretendingly.
Njia zangu ziko gizani,
My ways are in darkness.
sijivunii kazi njema bali mbaya.
I'm not proud of good work, but bad work.
Nimepewa na shetani kuishi maisha ya hila.
I've been enslaved by the devil in guidance.
Mwambie Bwana nikomboe, uniumbie hofu ya Mungu, nienende nuruni, si gizani tena.
Tell the Lord, redeem me and create me the fear of God. I walk in light, not in darkness anymore.
Umwambie Bwana siwezi mwenyewe, wewe ndiwe mwenye uwezo wa kunitakasa na kunisimamisha katika furaha kuu.
Tell the Lord, I'm not able. You are the one with the power to cleanse me and present me in the exceeding joy.
Wewe ndiwe mwenye uwezo na utukufu ni wako.
You are the one with the power, and the glory is yours.
Unitakase, uniponye maisha ya hila, unijalie Baba maisha yaliyo ya mwangazani, si ya hila.
Cleanse me. Heal me, guide life. Enable me, Father, a life that is full of light, not guide life.
Furushi langu liwe safi, maana unahukumu kila mmoja bila upendeleo.
My burden to be clean because you condemn everybody.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, umetuweka hapa chini ya jua, wageni tunapita. Umeweka chini ya jua tu wageni Bwana tunapita. Umekuweka Baba chini ya jua, sisi ni wageni Bwana tunapita. Na wewe unahukumu kila mwanadamu pasipo upendeleo. Mjalie Baba yule ndugu na yule dada, kijana mzee, msichana, asiishi wokovuni maisha ya hila, maana wewe ni Mungu usiye na upendeleo Bwana. Na hukumu kila mmoja sawa sawa na kazi zake Baba. Ni asante Baba, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Watu wako Baba wasiishi kwa hila wokovuni Baba, wasiishi kwa hila yeye Baba wa mbinguni. Mke asiishi kwa hila na mumewe, na mume asiishi na hila kwa mkewe. Kila mmoja aipime kazi yake mwenyewe, ajivunie kazi yake mwenyewe. Ni asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi Baba. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Asante Baba, tunakutukuza mfalme wa mbingu na nchi. Ponya hila ndani ya vijana, ndani ya wasichana, hila, maisha ya hila mbele za wazazi wao, maisha ya hila kwa wazazi wao, maisha ya hila ndani ya kanisa ambayo hayatawafaa Baba. Waokoe mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante Bwana, tunakushukuru. Asante Bwana, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ukaponye kila mwenye udhaifu, Kila mwenye dhiki maishani mwake, watu wako wawe na amani na uzima. Nakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Fanikisha Bwana watu wako, wewe mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ni asante. Nakushukuru Baba, hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe bila wewe Mungu wa mwanzilishi. Awezaye kutulinda ni wewe Baba wa mbinguni, simamisha katika furaha kuu bila mawaa. Ni asante mchungaji mwema, tunakushukuru. Awezaye kutulinda ni wewe Bwana Yesu, na kutusimamisha katika furaha kuu bila mawaa. Ni asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wetu, ni asante. Asante Baba, tunakushukuru Mungu wetu. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Basi ndio nimekuambia hapo kwanza, mimi nikilala mpaka kucha asubuhi
That is it. That's what I've told you in the beginning. When I sleep to morning,
hakuna ngere ngere, mimi na shida hapa.
no phone calls, problems around.
Nasema asante Mungu wa baba missionary mama mwanzi
I say thank you, God of the founder, father, founder, mother,
kwa amani kwa watu wako.
for the peace.
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
na tukitulia hivi na kutulia hivi,
And when we settle that way,
ndio mnasikia hizo ishara Mungu ameanza kuziinua.
that's why you've seen the signs God has started.
Kuna wandugu wana njaa kufanya kazi ya Mungu.
There are brethren who are hungry to do the work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikubali Mungu ndugu au dada akutenganishe na upendo huu
Don't accept our brother or sister to separate you from that love for his interest or his benefits.
kwa tamaa zake au kwa fikra zake. Mungu ambaye ametupigania, ametupa kutulia.
God whom has fought for us and give us the tranquility.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu Pasaka ametupa kutulia,
From Easter, he has given us the tranquility
maana alituahidia ufalme wa mbinguni.
because he promised us the kingdom of heaven.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
The devil has been defeated in the name of Jesus.
Na ninaamini vijana wetu harusi 11.
I believe our boys, 11 wedding announcements.
Alafu wewe wataka kwenda wapi? 11?
11. Okay.
Alafu wewe wataka kutoroka uende wapi?
Then you want to go away.
Anakuambia shetani hata wewe umezeeka.
The devil tells you you are so old now.
11, ya 12 ni yako.
11 of them. The 12th one is yours.
Sema ya 12 ni yangu, ya 13 ni yangu, ya 15 ni yangu.
The 12th one is yours. 13th one is yours.
Kila mmoja aseme hivyo.
14th one is yours. Say that way.
Msichana kwa mzee, kwa mama yule ambaye anataka kuoa.
Boys, girls, those who are not married and want to marry.
Maisha ya tumaini haviko hivyo huko duniani, si hivyo.
It's not happening in the world that way.
11.
11 wedding announcements.
Basi usisahau zile deti.
So don't forget the dates.
Si wewe wataka pilau, weka hizo deti, tutatangaza hii itafungwa.
You want rice. Keep the dates.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante sana.
Thank you so much.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We close our eyes.
Sante Mungu wa mwanzilishi, Mungu uliye ndani ya mtumishi wako Bwana. Tazama Bwana Yesu, ni mchana mwingine huu Baba umetupa neno Bwana, na unasema Bwana, neno linapokuja Baba haliji kuhukumu, bali linakuja kuokoa Bwana Yesu. Sante Mungu wa mwanzilishi kwa nafasi nzuri hii ambayo Baba umetupa kutulia kuanzia asubuhi, na ukampa Bwana mtumishi wako neno la kutusaidia. E Mungu uliye hai Baba, umeona Bwana Yesu tuna mafurushi mengi, lakini mafurushi hayo hayabebi mambo mazuri, hayabebi mambo yanayokusifu, hayabebi vitu vya kukutukuza wewe Bwana. Yanabeba manunguniko, yanabeba njia za giza, yanabeba vitu Bwana ambavyo Bwana vinakuchukiza wewe Bwana. Na Mungu wa mwanzilishi Bwana, hukutuitia mafurushi hayo, ulituita Baba tubebe mafurushi Ambayo ni mafurushi ya amani, mafurushi ya utulivu, mafurushi ambayo Baba yanakusifu wewe kila wakati Bwana. Sante kwa neno hili Bwana, ambalo ni neno la wokovu Baba, ni neno la kutufungua e Mungu uliye hai. Hata leo tuko hapa Baba, tungelikuwa wapi siku ya leo Bwana? Tungelikuwa wapi Baba? Leo Mungu wa mwanzilishi umetuweka hapa, unatupa amani Bwana. Hata e Mungu wa mwanzilishi Bwana, mtumishi wako unazidi kumpa Bwana nguvu, Mungu uliye hai Bwana, na utulivu ambao Baba unazidi kutupatia Bwana. Zidi e Mungu wa mwanzilishi kutupa njaa ya kukutafuta wewe Bwana. Tusivutiwe Bwana na njia za giza. Vijana tusivutiwe na njia za giza. Tupe kutulia kwako Baba. Kile kitu Bwana ambacho hatujafikia, Mungu wa mwanzilishi Bwana una hamu ya kutufikisha, lakini Bwana tunavutwa Bwana Yesu na ule upande wa giza, e Mungu wa mwanzilishi Bwana. Lakini naamini Baba, unapotuma neno Bwana ni kwa ajili ya wokovu Baba. Unataka kuokoa kanisa lako Bwana. E Mungu wa mwanzilishi tusaidie, tuokoe Baba. E Mungu wa mwanzilishi, mahali tunaona ugumu, maana unasema hakuna anayeweza mwenyewe Baba. Ni nguvu zako Baba. Tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, e Mungu wa mwanzilishi, ambayo haitokani Bwana na uwezo wetu, bali ni nguvu zako Bwana, na ni kipawa kinachotoka kwako Baba. Sante kwa mchana wa leo, sante kwa neno la wokovu Baba. Tazama nyumba ya missionary Bwana, nyumba hiyo inatufanya Bwana leo tunaweza kusimama mahali kama hapa Baba. Watu ambao tulikuwa tumepotea huko, lakini Mungu wa mwanzilishi ukatukusanya kusanya Baba, ukatuokota okota Bwana, kupitia Bwana kwa mtumishi wako missionary mzee Elisha Bwana. Sante Baba kwa nyumba hiyo Bwana, ifunike Baba watoto waliomo humo, wajukuu waliomo humo, vitukuu Bwana, wape kufanikiwa kwa kila jambo na kwa kila wazo Baba, wazidi kusonga mbele Bwana. Nyumba ya mtumishi wako, mtumishi wako ambaye halali Baba, anatuombea kila wakati, anatutakia mema Baba. Mungu wa mwanzilishi usimuache, ipe nyumba yake kutulia. Nyumba yake inapokuwa na uzima, inapokuwa na mema, naye Bwana anatulia, anatupa neno kama unavyomwagiza Bwana. Nami nazidi kumuombea kwa ajili ya mkutano unaokuja Baba, umpe neno la ufunguo kwa ajili ya ulimwengu, tukaweze kufunguka na kuokoka Baba. Naamini Mungu unatuwazia mema, ndio maana ukatuinulia mtumishi wako Bwana. Sante Baba kwa mtumishi wako Bwana. Sante Bwana kwa kuzidi kumtia nguvu, amani na afya na uzima, e Mungu wa mwanzilishi Bwana. Zaidi ya yote, wiki nzima tuongoze Baba kuchunguza mafurushi yetu yamebeba nini Bwana. Tuongoze Bwana kuangalia mafurushi yetu Bwana yamebeba nini Bwana, yakajae amani Mungu uliye hai. Naamini Bwana Yesu, wewe Bwana ni Mungu wa wokovu na Mungu wa kutusaidia Baba, tuweze kuyafikia mema duniani, tukayaone mema na baadaye tukakuone kule juu mbinguni Bwana. Baba, asante Bwana kutenda Bwana, asante Bwana kutimiliza. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante Mungu mwanzilishi.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Chagua, chagua, chagua leo.
Ninamchagua Masia.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi namchagua Masia.
Chagua, chagua, chagua.